Hali gani, ukaribishe kwenye dakika 90, kipindi maalum kwa ajili ya kuangalia michezo mbalimbali ya mpira wa miguu. Ndio maana kinaitwa dakika 90. Ndio kasema mbona michezo mbalimbali lakini hatuonioni kidogo tenesi, basket, hapana, hizo hazina dakika 90. Ni football peke yake na kuwa na dakika 90. Kwa hiyo tunaangalia hapa ligi kuu ya Vodacom, tunaangalia kombe la shirikisho, tunaangalia ligi daraja la kwanza, basi tunakuwa tunaichambua. Na sio dakika 90 tu kwa maana ya dunia nzima, hapana, tunaangalia hapa nyumbani kwa undani, tunachambua kuhusiana na mechi mbalimbali. Tuna michezo yote 9 ya ligi kuu ya Vodacom, lakini kumbuka pia ligi daraja la kwanza, kwa sababu tunaonyesha pia kwenye channel hii ya Azam Sports HD2 Bundesliga. Kwa hiyo muda kidogo unakuwa unabanabana kutokana na ratiba, lakini pia ligi daraja la kwanza inaendelea. Pengine wiki ijayo tutakuja tuitaichambua mapema na kwa undani zaidi kwa dakika zake zote 30, lakini wiki hii tena ligi daraja la kwanza watatuia radhi kidogo. Mimi ni Pasco Kabombe, niko hapa studio, lakini siko peke yangu, niko na Tobias Sebastian. Bwana, karibu sana. Japo mimi ndo mtoro, kwa hiyo unaweza kunikaribisha wewe.
Ah, wewe miongoni mwa watu waandamizi mwanzoni mwanzoni kabisa mwa kipindi. Hivi hatujafanya tangu tufanye kile cha mwaka mpya kile?
Tangu mwaka mpya.
Tangu mwaka mpya. Bwana, karibu sana.
Salama Ngale. Mchambuzi mahiri kabisa wa kike Tanzania kutoka Mbagala. Kwema? Uko sawa sawa?
Ah, mbona wamecheka sana? Unajua majungu sio mtaji vijana.
Mwana Mchambuzi anatokaje Mbagala?
Niwaambie tu. Tulie.
Anambia, nani Samata mwenyewe
Mbagala katoka Samata.
Nimesema hivi, mchambuzi kutoka Mbagala, tulieni. Acheni majungu, tulieni. Majungu sio mtaji.
Mbagala anasema anatoka Samata huko.
Ah, huyu si anakuwa kama Diamond kama Tandale, lakini akai tena. Chazi vipi?
Ase.
Bwana safi.
Mambo yanakwenda?
Mimi nina furaha sana bwana.
Wewe.
Yaani nina furaha kwa sababu ndugu zangu wamerudi mjengoni, watu wa mpira.
Ndio.
Watu kama akina Sanga.
Ndio.
Tumeona watu kama akina Seif Gulamali.
Ndio.
Wamerudi zao Iringa. Kuna ndugu yetu yule striker wa timu ya Bunge yule. Pale Makete pale.
Ndio.
Makete.
Makete alipoenda Sanga kwa sasa hivi. Muulize kwanza Chazi jina lake jipya anaitwa nani kuanzia jana?
Bana, sikia una jina jipya na kwanza nimeona picha zenu mkiwa mnatoa sadaka ya shukrani.
Hiyo ndio story kubwa.
Naam. Unajua kwetu sisi Arsenal, yani swala la kufunga Manchester yani ni kubwa kuliko hata kuchukua Champions League. Yani UEFA Champions League. Yani sisi kwetu sisi kumfunga Manchester tena Old Trafford. Yani si ligi ishaisha. Yani hatutaki tena tugombee chochote. Sasa mimi jina langu sasa hivi bwana mimi na majina manne ambayo yote yana herufi T.
Tupe majina.
Mimi bwana Naitwa Thomas Katekista Teye Partey.
Haya bwana. Kwenye ligi daraja la kwanza bana, kabla tujaanza kuangalia mechi zote 9 za ligi kuu. Bana, ligi daraja la kwanza inaonekana timu zote zilizoshuka daraja kutoka ligi kuu zikawekwa kundi B. Ni kama zimepelekwa jehanamu. Maana kwenye zile timu 10 za kundi B, tatu za chini, yani namba 8, namba 9, namba 10 ni Singida, Alliance na Mbao.
Mbao, ndio.
Ndo wanaburuza mkia. Kwamba wameshuka sehemu ambayo hawastahili, walitakiwa waende moja kwa moja la pili. Chazi.
Ah, unajua nilichokuja kugundua Pasco kwamba kundi B kwanza ni kundi ambalo lina timu nyingi ambazo zinastahili kucheza ligi kuu. Yaani ni labda tu uchache wa timu za ligi kuu kwa sababu ya kanuni. Lakini ukiangalia aina ya maandalizi ambayo timu nyingi za kundi B zinafanya usajili, namna ambavyo wanatunza timu, ni timu ambazo zina sifa ya kucheza ligi kuu kwa hapa kwetu kutokana na namna ambavyo wamejipanga kiuchumi. Sasa kwa bahati mbaya hizi timu ambazo zimeshuka kutoka Premier kushuka ligi daraja la kwanza, hizo ambazo umezitaja Singida, ambao ukiondoa Alliance ambao kidogo ndio wanaonekana wana muscles ile misuli ya kiuchumi. Singida walishuka, sababu kubwa ambayo ilichangia kushuka lazima tuwe wa kweli ni ukata. Na ukiangalia hata Mbao nao changamoto ya ukata, na ilikuwa wanapigania zaidi kubaki ligi kuu angalau wapate ile fungu la udhamini ili waweze kufanya nini, kufanya hata usajili na kuwalipa zile stahiki baadhi ya wachezaji. Sasa kwa bahati mbaya sasa kupata ile nafasi katika mchujo, wanakuja kuingia katika ligi daraja la kwanza. Unajua mnapo target kubwa inapokuwa inapofeli, hata watu wengine wanakata tamaa, na ukumbuke hata Mbao upandaji wake haukuwa ni upandaji wa timu ambayo ilikuwa imejiandaa kucheza ligi kuu. Sasa wameshuka kwa bahati mbaya, wanakuja kukutana na ligi daraja la kwanza na timu ambazo zina misuli ya kiuchumi kuzidi wao, zina wachezaji wazuri na kundi kubwa la wachezaji wao ambao wakawa wameondoka. Kwa hiyo maana yake wanaanza upya sasa.
Katika hali ya kawaida kushindana na hizi timu, unaangalia kama pale Mwanza kwenyewe timu kama Pamba ilivyojipanga, ukija tena kina Geita, akina Rhino Rangers, akina Transcape, yani ni timu ambazo kuitoa timu kutoka kituo kimoja kwenda nyingine kwao sio changamoto. Kuilaza timu katika maeneo mazuri pindi wanapoenda kucheza mechi sio changamoto. Yani swala sio la kula, inawezekana vitu ambavyo labda wachezaji wanashindwa kuwapa ni ile labda mishahara tu ambayo wachezaji timu za ligi kuu labda zinawalipa, lakini uwezo wa kuafford vitu vingine vya kawaida wanayo. Kwa hiyo nadhani ndio changamoto ambayo inaziangusha hizi timu.
Kwenye kundi B kwa kumalizia hapo kundi B kabla tujaje kwenye ligi kuu. Mbao mechi nne mnafungwa zote nne, sawa mna ukata.
Ndio.
Ndio mechi nne mnafungwa zote.
Kabisa, unaona kwamba sio taswira nzuri. Mwanzoni wakati playoff inatambulishwa mwaka jana, mimi nilizungumza kitu kimoja kwamba timu ambayo inatoka ligi kuu kuja kupambanishwa na timu ambayo inacheza ligi daraja ya kwanza ni kama vitu ambavyo haviko sawa, kwa maana kwamba niliipa nafasi timu ambayo inatoka ligi kuu kucheza na timu ligi daraja ya kwanza, hii ya ligi kuu itafanya vizuri, itarudi kule ilipotoka. Lakini sasa msimu huu imekuja tena taswira nyingine tofauti. Tumetoka kutaja timu tatu hapo, Mbao, Alliance wamekuja huku. Akili yangu ya kwanza kabisa wakati wanakuja huku, niliamini Alliance, Mbao zitafanya vizuri, lakini nikakuta surprise, mechi mbili za mwanzo Alliance inapoteza, imefungwa na Fountain Gate, ikaja ikapoteza mechi nyingine, mechi zote zikifungwa goli 3-3. Lakini pia Mbao the same ni kitu kile kile. Kwa kwanza ni taswira hiyo ambayo imebadilika, lakini pia umeweza kuona kwamba aina ya timu ambazo zinacheza huku katika ligi daraja ya kwanza na aina ya timu ambazo zimeshuka ligi kuu, unaonekana kwamba hawa kuna morali au moyo ambao umeshuka, hawa wenzao ambao wamekuta chini wamekuta tayari wapo katika sehemu au tayari sehemu ya kushindana. Lakini pia kitu cha mwisho Pasco, hii ni taa kwa maana kwamba kutoka ligi kuu kuja ligi daraja la kwanza, haijalishi kwamba ukubwa wako au jina lako wa timu ndio unaweza kukubakisha hapo. Unaweza kuwa na jina kubwa au timu yako ikawa inasikika au ina kitu kikubwa, ukaja kukutana na timu ambazo zikaja kukupa yeye matokeo ya tofauti. Mwishoni tukaja kusikia mambo kama ambayo tumesikia timu kutoka Mwanza.
Sawa, nieleze tu na kwenye kundi A tusiwaache peke yao. Kwenye kundi A bana, African Sports wana kimanumanu kutoka ligi daraja la pili, wanawaburuza waliokuta daraja la kwanza na timu mbili zilizoshuka kutoka ligi kuu kwa maana ya Lipuli na Ndanda. Walau Lipuli wako nafasi ya pili. Nataka kumuuliza Salamangale kwa sababu yeye anatokea kule kusini, maana kuanzia Ndanda ni kusini, kuanzia Mbagala ni kusini.
Ndio.
Kimewasibu nini? Maana Ndanda ndo anaburuza mkia kwenye kundi A.
Mazingira ni yale yale. Yaani ukiachana sababu ambazo Tobi amezitoa kuhusiana na Mbao labda Singida, lakini hata kwa Ndanda ni vile vile. Ndanda imekuwa ni timu ambayo inaishi kutokana na msaada wa mtu fulani au wa kikundi cha watu fulani. Kwa maana ya mkuu wa mkoa yule Biakanwa akae na baadhi ya watu wake waseme tunaunda
zile kamati karibu ligi inaishaga bado mechi tatu nne
zile. Sasa mbaya zaidi mara hii wamekuja kukumbuka show kushakucha kwenye ligi kuu, timu ikaja kushuka. Ilipokuja kushuka utarajie wachezaji ambao wana viwango bora wakabaki pale pale. Kwa mfano Vitalis Mayanga alikuwa KMC msimu unaanza, nusu msimu akaenda kumalizia Ndanda. Timu imeshuka, utarajie Vitalis abaki na timu, lazima akatafute maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo namna ya kuhandle timu imekuwa ni shida kwa Ndanda, kitu ambacho naamini kama mnashindwa kuihandle kwenye masuala ya kiuchumi, sasa ni pia hata mtapata kocha ameanza control dressing room kwa maana ya zile basic needs za mchezaji mnashindwa kumpa kwa wakati. Hiyo ni changamoto ambayo
Wakina Hamadi Mbumba yuko pale, ngoja kidogo. Hamadi Mbumba yuko pale, yuko Jerson Tegete, yuko
Kigi
Makasi.
Kigi yuko nani,
Ali Mustafa.
Yuko Henry Joseph
yuko Mtinga, yuko Henry Joseph, yuko Ngasa.
Sawa. Alitaja pia na
yuko Stamili Mbonde.
Unajua shida ni nini?
Nimekosekana mimi tu pale.
Haiwezekani ukawa na wachezaji veterans ama masinia wengi ambao wana uzoefu wa ligi kuu wakapeka ligi daraja la kwanza. Ukiangalia majina ambayo umeyataja na aina ya misingi ya Ndanda ya kuishi, pengine naweza kusema ni sehemu pia ya changamoto ya wachezaji ambao wanapitia, kwa sababu nimekuja kwako umenipa kibarua kimoja tunipandishe timu yako ligi kuu, nipe kile ambacho nahitaji, kama unipi.
Lakini Pasco Tugusie hapo hapo.
Ngawina ana kazi.
Ngawina ana kazi kweli, kwa maana kwamba tulikuwa tunatangaza wote mechi ya Ndanda, mechi yao ya kwanza akicheza na African Lyon, uwanja huu.
African Lyon na Ndanda ya Uhuru.
Performance ile ambayo tumeiona Ndanda ikicheza katika mazingira ya uwanja mzuri, wana kikosi kizuri, William Hussein Galasi, Paulo Ngalema, Jelson Tegete, Mrisho Ngasa. Unaona timu ambayo inacheza kana kwamba hamna kitu ambacho inaenda kutafuta. Ikapoteza pale, ikaenda kucheza ugenini Tanga, ikapoteza tena. Kwa unaweza kuona licha majina makubwa waliokuwa nayo, kwa maana wachezaji benchi lao lina kocha ambaye labda ni mzuri Ngawina, lakini haitoi kile kitu ambacho kinahitajika, kwa maana kwamba mtu afungwe au tucheze kutafuta pointi. Lakini kudhihirisha hilo
Sawa, sawa. Chazi kwa kumalizia, maana muda leo umetubana.
Mimi naona Naona tunazunguka. Kiufupi wale wachezaji wameenda Ndanda baada ya kukosa timu katika kipindi cha usajili, wameenda pale kujiweka fiti ili warudi ligi kuu.
Yani wacheze muda mfupi Ndanda ili yani Yeah.
wasikae bure bure.
Sio kwamba watu ambao wanatafuta ni kweli kwa sababu nanili.
Lakini kutajua kikosi cha Ndanda ujue.
Bwana, kwa sababu ya muda kidogo producer asije akapendekeza nisipangwe tena, wacha turudi sasa kwenye jambo husika hapa. Tuanze mechi ya Azam na JKT Tanzania. Azam mara baada ya kupoteza kule mkoani Morogoro wamerejea Dar es Salaam kwenye uwanja wao wa nyumbani Almanusura. Lakini mtu mzima Sure Boy kidogo akatuliza hali ikakaa sawa sawa. Azam na JKT Tanzania, tuanzie kwa hapa kwa karibu na mimi, unajua umekaa karibu na Waridi inabidi unukie kidogo. Ni mcheche baada ya kutoka Morogoro au JKT sasa wameimarika zaidi?
Kwangu JKT kwanza aliingia na moyo wa kuimarika ambao umetoka kutaja. Mechi iliyopita umetoka kushinda goli 6-1 dhidi ya Mwadui. Ile morali ya kuweza kufanya vizuri ndio walikuja kuihamishia kwenye mechi ya Azam. Kwanza walikuwa na safu nzuri ya ulinzi, ukiweza kuangalia katika mchezo ni makosa machache sana safu ya ulinzi inaweza kufanya. Mabadiliko ya golini kutoka Patrick Mangata kucheza ile goalkeeper namba 3 ni kitu ambacho umeona kwamba confidence ambayo alikuwa nayo goalkeeper Patrick Muntari, yes.
Patrick Muntari.
Performance ambayo Performance ambayo ameonyesha yule goalkeeper, mabeki wao, umeweza kuona kuna kitu ambacho umeona wamekipunguza tofauti na kile ambacho wanaonyesha mwanzo mwa msimu wakipoteza kama mechi dhidi ya Kagera Sugar.
Mangata anataka kushtuka.
Lakini pia ukija katika eneo la kiungo, hapo ndo naweza kusema ndio sehemu ambayo ilikuwa silaha kubwa kwao. Walianza na viungo wanne. Kulikuwa na Jabiri Azizi, kulikuwa na Kev ile ambaye alicheza Serengeti Boys yule Kevin Nashon, lakini pia kulikuwa na Afizi Mutha na kulikuwa na kiungo mwingine katika ile eneo, ndio eneo ambalo
Kevin Nashon.
Mgandila.
Shabani Mgandila ndio eneo ambalo waliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwamba waliweza kuona Mudasiri haya Ali Niyonzima walikatwa kabisa. Umeona mipira mingi ilikuwa imfikii Prince Dube, mipira mingi ilikuwa imfikii Richard Jodi, mipira mingi ilikuwa imfikii Idi Nado. Ni kitu ambacho silaha ya kwanza ambao walifanikiwa JKT Tanzania. Lakini sehemu ya mwisho ambayo JKT walifanikiwa ni ubora au uelewano wa washambuliaji wawili pale, kwa maana Dani Lianga pamoja na Adamu Adamu ambaye alisababisha goli hilo. Adamu amekuwa mzuri, amekuwa akipokea mipira kushoto na kulia, anawalazimisha mabeki kufanya makosa, ndio ikasaidia paka kupata ile faulu ambayo Michael anaenda kufunga. Lakini pia hata Lianga licha ya kukosa nafasi mbili katika mchezo huo walikuwa na maelewano mazuri kabisa. Lakini kwa Azam kwa haraka haraka bado wana makosa yanayojirudia. Ukiweza kuangalia mechi ambayo alifungwa dhidi ya mechi ambayo alimfunga Kagera Sugar katika uwanja huo magoli 3-2. Makosa ambayo alifanya Yusuf Mwilu ambao alifunga na kosa ambalo walifanya alifunga David Luende ndio hili Alikuwa mabao 4-2.
Alikuwa manne.
Ni makosa yale yale. Bao ambalo alifunga Luende ni bao ambalo kama alifunga huyo Michael. Bao ambalo alikuja kufunga bao ile ambalo ile hapo nalizungumzia. Ni kosa ambalo linataka kufanana kama lile ambalo alifanya katika mechi ya Kagera Sugar. Huyo Adamu Adamu anamlazimisha, anachezwa faulo, Michael anakuja anafunga. Lakini pia mwisho Pasco, Azam kumkosa Obrey Chirwa katika eneo la kumalizia, kumekuwa yani kuna mikimbio fulani inapungua. Unamwona Richard Jodi anacheza mbali na Prince Dube tofauti na Chirwa ambavyo walikuwa wakicheza na Dube wakafanikiwa kutengenezana nafasi na kuweza wawili kufunga magoli 10 mpaka
Mimi bana kwenye lile goli David ndugu yangu mapigano simlaumu kabisa. Yani hakuna namna yoyote ambayo angefanya chochote kwangu mimi. Lakini Salama Ngale.
Ndio.
Goli lilofungwa Azam kuna mtu akumpa lawama kuanzia namna faulu ilivyopatikana mpaka linafungwa kwako wewe sasa?
Kwangu mimi namsifia mpigaji. Nisiwe mnafiki kwa sababu ule ni mpira ambao umetengwa na mtu anaenda anashoot, sababu mara baada ya hiyo faulu ambayo tunaitazama hapo, mpira unaofuata ni mpira wa kutenga, Azam inabidi aweke ukuta alafu faulu aende ipigwe. Ni sawa sawa tu na kusema safu ya ulinzi ya Azam ilikosea kwenye eneo gani, kitu ambacho mpira ambao umepigwa ni wa mbali. Unataka kuniambia waruke wauguse ule mpira? Na hata wangeugusa ule mpira unategemea wampoteze direction goalkeeper.
Nado ameruka na hajaufikia.
Na hajaufikia. Kwa hiyo kwa hicho ambacho kimeendelea ni kwamba ni ubora wa mpigaji wa goli, lakini pia namwangalia goalkeeper kwamba eneo engo ambao anapiga hawezi kwenda kuugusa.
Utaona kabisa kati
Ila ukisema safu ya ulinzi imefanya makosa, unaweza ukajiuliza waruke pale, unafikiri pia goalkeeper mapigano angeudaka ule mpira?
Kama ni kosa ni ile la kucheza foul.
Ni ile la kucheza foul ambalo linajirudia. Maana yake Azam wanashindwa kucheza na nyakati, kwa maana mchezaji yupi ni hatari katika timu, lakini pia kujua kwamba tukifanya makosa katika eneo kama hili, mpira upi wa adhabu kwa aina ya wapigaji wa hii timu ambao tunakwenda kucheza nayo wana uhatari kiasi gani. Achana na hiyo ambayo ilitokea kwenye mechi za Kagera Sugar, lakini Michael ni mchezaji ambaye Wanamfahamu baadhi ya wachezaji wengi sana wa Azam FC. Labda pengine mwalimu Steve Shawaba aseme ni mgeni kwake, lakini watu wengi ambao wanafuatilia mpira wanajua ni mzuri katika aina ya mipira namna hii. Kwa hiyo ni unamsifia Michael, lakini una usifu pia ule tunasema moyo kutokata tamaa kwa Adamu kwa sababu alijua nikifanya hivi lazima nitafanyiwa madhambi.
Sawa, kama una la kuongeza chazo utaongeza, lakini swali lako ni hili. Inaonekana Dube akibanwa kama Azam ndo basi tena sasa Dube ameshakamatwa, kwa hiyo hakuna la kufanya.
Ndio.
Au najua nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba Chirwa ni mtu ambaye alikuwa anamtengenezea uhuru sana Prince Dube kwa sababu aina ya mikimbio yake, na ni mtu ambaye anajua kuforce. Kwa hiyo kuna wakati sasa ukiangalia alikuwa anacheza Prince alianza Jody Richard Dube. Kuna wakati mimi nadhani changamoto kubwa anayoipata Dube ni aina ya uhusiano, yani ushirikiano wake, partnership ile ambayo anacheza na Jody.
Partnership
Unajua Jody ni mtu ambaye sio mtu ambaye ana decision za haraka anapokuwa na mpira. Tofauti na mtu kama Obrey Chirwa ambaye timu inaweza ikawa inaondoka, unaona ile movement anayoifanya, anaachia mpira kwa haraka, kitu ambacho Dube anakipenda. Sasa unaweza ukaja ukaona Dube ni anaweza akapata wanafanya movement ya Azam, labda amepata mpira, anainua macho tayari, labda Jody amechelewa, au labda anampa Jody katika maeneo ambayo anategemea labda akae kwenye nafasi arudishiwe, tayari Jody amechelewa kufanya decision. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba benchi la ufundi la Azam lijaribu kutafuta namna ambayo linaweza likamaccommodate, yani likamtengenezea mazingira Dube akatengeneza partnership nyingine katika kipindi hiki ambacho yani iwapo ikitokea kwamba Obrey Chirwa, kwa sababu ukiangalia kama mechi ya juzi sio kwamba Dube alishindwa kuonesha performance, lakini unaona aina ya support ambayo alikuwa anapata ni tofauti na jinsi ambavyo amekuwa akicheza na Obrey Chirwa.
Chirwa hachezi. Moja kati ya mpira goli zuri pia lingine ni ile ambayo alifunga Ashua Boy, Babu Kaju kafanya bonge kazi nzuri sana, maana huwa magoli yake huwa hafungi sana Ashua Boy. Ila akifunga hujua kuna jambo, yani huwa hafungi hivi hivi. Na miaka ya nyuma kidogo alikuwa akilalamika ufungi Yanga, ufungi Yanga, na alitoa jibu moja likakosa mtu wa kurudisha. Unajua unaweza kumlaumu mtu afu akakupa jibu ukashindwa kumuuliza swali la pili. Akasema au Simba niliwafunga lini?
Simba Lini?
Watu jui, alafu ndo akaja akafunga sasa mechi ya Yanga. Alafu Simba bado hajawafunga. Lakini kwa kweli ilikuwa ni moja kati ya shuti la maana na kusawazishia timu hiyo. Tuende kwenye mechi ambayo Mwadui si ile ya mwaka jana iliyocheza na Simba.
Ndio.
Yaani ilicheza mechi mpaka watu wakahisi pengine Mwadui wamenyongwa, kama unakumbuka uwanja wa Taifa ile.
Ndio.
Lakini Mwadui hii inaonekana, maana pamoja na kufungwa 5 watu wanalalamika Simba kanyongwa.
Ndio. Kweli goli mbili.
Kwamba kuna uwezekano wao bwana walikuwa wanakula wiki hapa. Nini kimemsibu
Na wakati huo ongeza na performance, best performance ya goalkeeper Mbisa wa Mwadui. Yani alikuwa na siku nzuri.
Siku nzuri baada ya kufungwa goli 5.
Kafungwa goli 5 lakini bado akawa na siku nzuri. Yani kwangu mimi hiyo the best goalkeeper, ni miongoni mwa makipa wazuri katika Premier. Yule Mbisa ame-impress
kabisa. Mimi nafikiri kilichowasibu Mwadui kwanza aina ya maandalizi ambayo walifanya ni miongoni mwa timu ambayo imechelewa kufanya maandalizi yake ya msimu moja, lakini pia pili hata aina ya usajili ambao imeweza kuwafanya. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kusema kwamba hawa wameongezeka, kuna kitu wamekiongeza, kama mchezaji kama Ismail Ali ambaye anavaa jezi namba 7, mtu kama Abbas Kapombe, kuna kitu ambacho wamekiongeza, lakini unaona bado sio wale wachezaji ambao wanakuja kuongeza ushindani kama wale ambao walikuwepo. Mfano Mwadui ambao walikuwa anaitingisha Simba walikuwa na mtu kama Gerard Atanas Mdamu, kwa maana kwamba mechi ya kwanza ya ligi Simba walipoteza kule katika uwanja kule 1-0, goli akifunga Matias. Lakini pia katika Azam Sports Mwadui alipoteza kwa goli 2-1, lakini Gerard Matias aliwafunga. Kwenye mechi ya ligi ambayo mzunguko wa pili Simba alikuja kushinda, ilionekana kwa mbinde baadhi ya wachezaji, mtu kama Isa Mbegu walikuwa na performance nzuri, lakini msimu huu wachezaji wa daraja hilo hawapo. Gerard yuko Biashara, Isa nani Yaya Mbegu yupo Polisi Tanzania. Kwa maana kuna wachezaji ambao walikuwa wazuri katika ile eneo au katika kikosi wameongezeka. Kwa nafikiri kimeenda kuchangia kuweza kupoteza katika mchezo huu, lakini kwangu nafikiri bado wana kazi ya kufanya. Kikosi chao kimekuwa na makosa mengi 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 sana. Nazungumza hapa hii ni mara tatu au ya pili. Katika mechi ya Azam tutoka kuwazungumzia Mwadui, walifanya makosa matatu yote safu ya ulinzi, wakafungwa goli 3. Katika mechi na JKT Tanzania walifanya makosa zaidi ya 6 ambao walifungwa. Joram Mgeveke, Mbaruku, namba 6 Kapombe, wana makosa mengi ambao wanafanya jurudia yanaweza kusababisha kufungwa magoli ya namna hii. Kwa kwangu mwalimu ana kazi ya kusuka hiyo safu yake ya ulinzi. Nafikiri ndio sehemu ya kwanza kabisa ambayo anatakiwa kuanza nayo kabla ya kwenda sehemu nyingine. Lakini mwisho Usiache kusifia ubora ambao walionyesha Simba katika mchezo huo. Wamekutana na timu dhaifu wakaonyesha ubora wao.
Salama Ngale, jiweke kwenye nafasi ya kocha
Kocha Wa Mwadui.
kocha wa Mwadui. Yani unacheza mechi mbili, moja nyumbani, nyingine away, alafu unaonekana improvement yako ni kwa sababu ulifungwa 6, sasa umefungwa 5. Yani mechi mbili goli 11.
Ndio.
Ndio tuseme Mwadui tuwaage mapema kabla ya ligi.
Ni ngumu sana kusema Mwadui tuwaage moja kwa moja, lakini siku za nyuma ni miongoni mwa watu ambao niliwabariki. Yani nisiwe mnafiki kwenye hilo, ni kwamba Mwadui aina usajili ambao ameufanya, maandalizi na mwalimu mwenyewe, aina ya kauli ambazo anazitoa mara baada ya mechi inakupa taswira ya kwamba kuna kitu kibaya pengine kinakuja kuipata Mwadui. Lakini kwenye mechi ya Simba sio walaumu Mwadui kwa nini umefungwa 6. Ila walitukutana na timu kigogo, yani timu ambayo ilikuwa ina hasira.
huko walifungwa 5,
Yes, goli 5. Walikuwa na hasira Simba, alafu walikuwa katika siku nzuri.
Chama ndani.
Yani una Chama, tena Chama alifanya makorokoro mengi sana siku ile. Japokuwa hajafunga ila alifanya makorokoro mengi sana.
Mazuri, maana kuna watu wa makorokoro wanatafsiri kama vitu vibaya.
Alifanya makorokoro mengi mazuri, mavitu mengi mazuri aliyafanya ambayo yalikuwa na tija kwa upande wa timu ya Simba. Lakini hata kimbinu walivyokuwa wanacheza Mwadui, yani walivyoanza kucheza, tunawaheshimu Simba, tunakaa nyumbani kwetu, wakakaa. Lakini wakatumia approach pekee ya kupiga mipira mirefu iende ikawakuta watu ambao wanakwenda kutengeneza situation ya one against one na mtu kama Wawa na Joash Onyango ambao walifanya kosa katika mchezo wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo utarajii kuwaona ukiwa na mpira wewe wafanye kosa kama lile. Maana yake bado wachezaji wa timu ya Mwadui walikuwa katika siku ngumu sana. Yaani vote ambavyo wangefanya hata kama wangepata goli, ila kufungwa ilikuwa kama sehemu ya wao kusubiri tu muda utokee wafunge kutokana na ubora wa Simba na aina ya mchezo ambao walikuwa wanaucheza. Wamekaa, wamejaza watu wengi nyuma, bado ikusaidia. Wakaanza kufungua ikawa cost zaidi. Hata watu ambao wamefunga, yani aina magoli ambao wamefunga, nimetoka kuwataja hapa na Joram Mgeveke na mwenzake na Alfan Mbaruku.
Alfan Mbaruku Twenye.
Yani nyinyi ndio mabeki wakati, lakini bado mnaruhusu mtu kushuti akiwa mnamtazama. Maana bado mnaonekana hamjaimprove na mfanyii makosa ambayo mnayafanya. Kwa hiyo mwalimu anaweza akasema chumba cha kubadilishia nguo, akasema uwanja wa mazoezi, lakini mkifika ndani ya uwanja mkutana na watu wa aina gani?
Ndio shughuli inapoanzia. Bana, kabla sijaja kwako Charles, kuna magoli mawili Simba sasa siwezi kusema magoli. Kuna mipira miwili iliingia kwenye nyavu. Niweke Kiswahili vizuri. Lakini kutokana na mwamuzi alivyoona yeye akasema haifai kuwa goli, ni mpira tu uliingia tu kwenye nyavu, lakini sio goli. Hebu tutazame kidogo, producer wetu atuwekee, alafu tukirudi Charles tuanzie hapo. Tuangalie ni kweli si kweli. Najua kwenye kipenga watazungumza zaidi, lakini sisi lazima tuangalie kwa sababu kama hatutashindwa kutafsiri kitu kidogo kwa kiasi hichi, kidogo uchambuzi wetu utakuwa na matatizo.
Mashaka kweli
mashaka kwa kweli. Haihitaji Ni kazi afanye jambo.
Ulakini. Ndio.
Tuzitazame.
Ya kwanza.
Hii ya kwanza. Ukiangalia Alfani Mbaruku ndo alikuwa wa mwisho.
Ndio.
Wakati pasi inatoka.
Ndio.
Kwa hiyo Ndemla yeye alichofanya, akareceive tu mpira akamalizia, wala hakukuwa na
ndio, Ndemla. Na hakuwa Ndemla kwanza. Pasi ilitoka ilienda kwa Bwalya. Ile pasi ya kwanza imeenda kwa Bwalya. Lakini wakati mpira unafika kwa Bwalya, yes, hiyo hapo umeona pasi inatoka kwa Chama inaenda kwa Bwalya yule, yule hii ndio ile ya kwanza ya John Bocco.
Yes.
Yes, kwanza wakati Chama anapokea ule mpira, wakati anapiga pasi yake ilikuwa na dhumuni la kwenda kwa John Bocco. Yule kule John Bocco yule pale. Hapo. Kwanza hapo Bocco tu hakuwa offside. Moja. Hiyo Bocco hakuwa offside. Lakini pia wakati mpira unaenda beki huyo Joram Mgeveke ameucheza mpira upo katikati ya Joram pamoja na golikipa Musambisa. Luis Nixon ambaye hakuwa kabisa katika eneo la kuotea, akaja akamalizia. Umeona hiyo? Bocco yule kule, huyu hapo huyo, umeona huyo? Bocco yule kule. Yes, Nixon huyu anapita. Yes, anakuta mpira katikati, anafunga. Kwangu mimi ilikuwa ni goli la wazi Simba ambao walistahili kupata. Lakini pia na la pili pia anaweza kuzungumza.
La pili producer wangu yuko vizuri.
Haya sawa. Lakini ile ni goli la kwanza. Lakini pia hata goli la pili pasi ambayo ilitoka kwa Chama, alimlenga yule ni Bwalya. Umeona yule Bwalya eh? Hakuwa offside na wala usiki. Lakini pia Said Ndemla yuko katikati, yule pale Ndemla anaondoka wakati mpira ushatoka.
Alfani Mbaruku.
Alfani Mbaruku yani yuko ndani kwamba Ndemla alikuwa yuko onside, hayuko off. Pasi hiyo inaenda kwa Bwalya, Bwalya anaachia one touch, Ndemla huyu Ndemla anapita katikati yao pale. Wakati Mbaruku yeye ndo wa mwisho mstari unamlenga. Huyo yes.
katika offside ambayo Kwa kweli producer yangu kafanya tu kazi kwa sababu anapenda, wala haikuwa na sababu ya kuchora mstari.
Ndemla huyo umeona hiyo
Alfani Mbaruku hapo una mstari wa nini? Yaani unamlinganisha yeye na nani?
Anaonyesha
Ngojeni. Kwani hapa tunamzungumzia Ndemla, ile goli lilifungwa, huu mpira ulipigwa na Ndemla ambao uliingia nyavuni au ulikuwa hakuwa Ndemla ambaye alipiga mpira ulioingia nyavuni?
Ndemla alimwacha.
Hakuwa Ndemla. Alikuwa Luis Nixon.
Sasa tumjaji Ndemla kama mpiga pasi wa mwisho kwanza. Tusimjaji Bwalya.
Yaani mimi nazungumza Ndemla.
Yaani amepiga pasi ya mwisho. Kwa sababu kwenye offside position, kwenye offside offense hatumzungumzii mtu ambaye kapiga, yaani tunamzungumzia mtu ambaye kapiga pasi ya mwisho na mtu ambaye amescore. Sasa tunazungumzia Bwalya hapa, Bwalya hajapiga pasi ya mwisho. Hebu tumzungumzie kwanza Ndemla na mtu ambaye amefunga lile bao.
Sawa, yaani mimi ninachozungumza ni kipi? Tukipata ile video Chazi, wakati Ndemla anaanza safari, Ndemla ndio mtu ambaye alipiga pasi ya mwisho. Kaenda kupokea, angalia Ndemla alipo. Kwa sababu Ndemla ndo alikuja kutafsiriwa kwamba hii ni ya kwanza. Ndemla ndo alitafsiriwa kwamba mfanyaje ameotea.
Tuachane na hii.
Hii ya kwanza. Nazungumzia ya pili. Umeona sisi tunamzungumzia nani? Saidi. Saidi ni huyu hapo, umeona huyu?
Kwani offside imemhusu nani?
Hebu ngoja tuone, si line anaonekana, ngoja
Offside imemhusu nani?
Offside imemhusu Saidi.
How sure?
Sio Saidi.
Goli kafunga nani?
Goli kafunga Luis.
Sasa uwezo ukasema offside imemhusu Ndemla wakati aliyefunga ni Luis. Offense ya offside ni kwa mtu ambaye amescore.
Amescore.
Kaka, offside huyu angalia, imepigwa kifilimbi kabla Luis ule mpira hajautachi. Yaani Luis ule mpira haujamfikia.
Wakati Miquissone amefika mbele ya goalkeeper na Ndemla yuko mbele ya goalkeeper. Aliyekuwa anatazamana au aliyekuwa anataka kumkaba Miquissone alikuwa ni nahodha wa timu ya Mwadui. Unaona yule pale. Sasa pale offside ya Miquissone iko wapi? Na kama alikuwa offside ilikuwaje?
Shida ni hii salama ambayo mimi nasema.
Yaani binafsi. Kwa sababu Miquissone hakuwa katika eneo lolote katika movement ya huo mpira. Anakuwaje offside?
Shida ni hii ambayo mimi nauliza. Offside ni Luis Nixon au Saidi Ndemla?
Ngoja nyie hoja achaze mnielewa. Hoja iko hivi. Ndemla hakuwa offside.
Sawa.
Kwa kama line alinyanyua kabla Ndemla hajatoa pasi, line kazingua. Lakini kama alinyanyua baada ya Ndemla kutoa pasi kwa Miquissone,
naomba nizungumzie kitu kimoja.
Ni offside kwa sababu Miquissone mbele yake hakukuwa na wachezaji wawili wa Mwadui.
Mimi nimekuelewa.
Unajua offense ya offside kwanza. Offense ya offside ili uadhibiwe kuwepo kwenye kwa offside lazima mambo matatu yafanyike. Yaani mambo matatu, moja hapo kati ya mambo matatu.
Sawa.
Kwanza, kufunga ukiwa kwenye eneo la kuotea.
Ndio.
Pili, kunufaika na uwepo wako kwenye eneo la kuotea.
Yaani ulikuwepo huko kwa mpira ukakukuta huko.
Tatu, kuingilia mchezo ukiwa kwenye eneo la kuotea.
Ndio.
Sawa.
Kwangu mimi goli la kwanza ambalo tumeliona la Simba lilokataliwa hakuwa na offside kwa mtazamo wangu.
Ndio.
Lakini ukiangalia bao hili kulikuwa na slight offside ili ambalo wamekataliwa Simba.
Mpira kutoka kwa Ndemla kwenda kwa Miquissone.
Yaani Ndemla hakuwa katika eneo la, yani hakuwa ameotea Ndemla Lakini ukiangalia Luis Miquissone, ukiangalia marudio amezidi goti.
kabisa.
Natamani kumuona line 2 kule
kwangu mimi anafanya. Na goti kiungo cha mchezo.
Natamani kumuona mwamuzi msaidizi amenyoosha kibendera wakati
upi. Yaani unajua ndio maana nakwambia, yani iwe isiwe, this was all, yani hii ilikuwa ni offside kwa sababu mtazame Miquissone. Miquissone ambaye amepewa pasi ameshaotea.
Mwamuzi amenyoosha kibendera wakati gani?
Offside kwa Saidi, sio Luis.
Aliyefunga uwezo ukasema Saidi kaadhibiwa wakati hajafunga yeye.
Angalia
offense ya offside ni mtu ambaye amefunga.
Kwani line 2 si anaonekana kule?
Angalia
movement alafu mwangalie mwamuzi.
Kibendera kimenyoka, akijanyoka.
Umeona hapo kama kimenyoka.
Lazima ni kwa wapi? Hebu nionyeshe lazima ameonyesha pale kabla Saidi haja nani. Hebu nionyeshe.
Subiri, tunaomba marejeo.
Sasa sikiliza. Leo tuna dakika chache kwa sababu ya Bundesliga. Tukubaliane kuto kukubaliana.
Ngoja Kabombe. Kabombe, hivi ni vitu ambavyo viko wazi, viko clear. Sheria ya offside inajulikana. Aliyefunga ni Luis Miquissone. Anayeadhibiwa kwenye offside position ni aliyefunga. Ukiangalia Ndemla anapokea mpira, ngoja basi kwanza tusiwe na jazba. Ndemla anapokea mpira, lazima kibendera kiko chini.
Kiko chini.
Mbona vitu vinaonekana wazi tunaviona. Ndemla anapokea mpira, ana move,
mwangalie line.
Angalia sawa.
Hajaonyesha kibendera.
Hajanyanyua.
Twende.
Hajanyosha kibendera.
Twende.
Producer iachie hapo.
Twende.
Anaenda, anakimbia Ndemla, kibendera kiko chini.
Twende.
Bendera iko chini, bendera iko
Ile bendera iko juu.
Bendera kanyanyua.
Bendera iko juu.
Saidi.
Hapana, hapana. Mimi bwana Kabombe, kwa mtazamo wangu, refa kwa bao la kwanza ambalo likataliwa la Simba alikuwa very clear, amewanyima Simba. Lakini kwa bao la pili tuwe fair, Simba hana haja ya kulalamika. That was clear offside. Goti limetangulia.
Tumelimaliza.
Hata bungeni nasema mnakubaliana kutokukubaliana. Na katika hili Kwa kweli Miquissone hata mimi na wasiwasi naye.
Ile.
Ah, usiseme una wasiwasi basi tunaona hapo wasiwasi maana yake nini? Ina maana gani sisi kuona hapo?
Wewe sikiliza nikueleze.
Ah, sawa,
Inawezekana labda wewe hiyo kanuni uelewe. Kanuni inasema kama unafunga mbele yako wewe uliopiga wakati mpira unapigwa kuja kwako wewe.
Ndio. Ndio.
Sio hata umeupokea, wakati unakuja kwako mbele yako kusiwe na wachezaji chini ya wawili.
Ndio. Ndio.
Miquissone kwake mbele kulikuwa na wawili.
Kulikuwa na mmoja.
Ni offside.
Basi offside.
Si basi jamani.
Sasa kulikuwa na mmoja tayari offside.
Ni offside.
Yaani tunazunguka nini?
Ni offside.
Mwamuzi kaamua offside.
Yaani hoja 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 sio offside au ni offside.
Kwa Saidi, sio Luiz.
Hoja ni mwamuzi alipoweza kibendera ni sehemu sahihi.
Basi hatujaelewana. Twende mechi ya Biashara na Yanga. Wewe usikia mimi ndo mwenyekiti.
Sawa.
Twende mechi ya Biashara na Yanga. Wananchi bana kwa mara ya kwanza wanapata ushindi pale Karume.
Ndio. Musoma huko.
Bana Chazi, nini siri? Maana walikuwa wakienda pale kama hawajapata draw wamechezea kichapo kwa misimu miwili walioenda, chini ya mbali huu watatu.
Sizungumzii sana matokeo ya mechi mbili zilizopita. Kwa sababu mazingira ambayo alichezwa ile michezo, Biashara alikuwa na uhitaji zaidi wa matokeo kulinganisha na Yanga, lakini ukiangalia katika mchezo wa jana Yanga kwanza walistudy Biashara United, aina gani ya mipira ambayo Biashara United inawasumbua na siri ya Biashara United, vitu gani ambavyo vinawapa uimara Biashara United. Ukiangalia weakness kubwa ya wachezaji wa Biashara United kwanza, yani kuna wakati wanapofanyiwa shambulizi la haraka mawasiliano baina ya mabeki wake wakati yanakuwa ni adimu. Na ukiangalia hata namna ambavyo bao la Yanga lilikuja kufungwa, utaona ni kwa namna gani ambavyo mpira umepigwa pembeni. Angalia mchezaji beki wao, angalia distance ambayo ipo kati ya mabeki wao wakati. Yani wakati Mangalo, wakati kuna beki amekwenda kumark Ditram Nchimbi, beki wakati mmoja
Mpapi ndo alikuwa akikimbia naye beki wa kushoto ule.
Lakini mtazame mtu ambaye alikuja kumark nani huyu Sapong.
Sapong.
Unaona kabisa kuna
mabeki walitekwa na movement ya Ditram.
Ya walitekwa na Ditram, wakamsahau Michael Sarpong. Kwa hiyo nadhani namna ambavyo benchi la ufundi la Yanga lilifanyia utafiti strength ya Biashara ndivyo ambayo ilikuja kuwasaidia, na hata aina ya mipira ambayo
hapa movement inaonekana vizuri. Unaona ule beki alivyokatika eh? Akamwacha Sapong. Kwa sababu mabeki wote wakati walikuwa mbele ya Sapong. Imelazimisha beki wa kulia ndo aingie, akachelewa na yeye akakuta tayari goli limefungwa.
Kwa hiyo mimi binafsi nilipongeze benchi la ufundi la Yanga kwa sababu lilitambua ugumu wa kucheza na, yani ugumu wa Biashara United unapokuwa kwao. Strengths yao ni nini na tuingieje kuwakabili Biashara United. Ingawa mechi ilikuwa ni very tough kwa upande wao.
Mechi ilikuwa yangu. Bana, Yanga wanakusanya pointi mdogo mdogo.
Simba wanashinda
yani katika kipindi ambacho Yanga inaonekana haina muunganiko. Gift anapenda kusema sana kwamba kama Yanga hii ndo inaonekana haina muunganiko wanashinda hivi. Wakishakuwa sasa sawa wanamuunganika itakuwaje? Lakini Yanga wanaonekana kikubwa pointi 3.
Yes, na hicho ndo ambacho wanahitaji. Tumetoka kuzungumza kabla ya msimu kuanza kwamba upya wa kikosi cha Yanga, mabadiliko ya benchi la ufundi, wachezaji wachache ambao walikaa kwa muda mrefu kwenye kikosi hicho kitakuja kuwasumbua Yanga msimu huu. Kwa kikubwa ambacho wanahitaji katika mechi zao ni kufanikiwa kuweza kupata pointi 3. Umeweza kuona katika mechi zao 8 ambazo wamecheza ni mechi moja tu ambao walipata suluhu, lakini mechi zingine zote wanashinda goli moja, liwe amefunga beki Lamine Moro au amefunga kiungo Mukoko Tonombe au amefunga mshambuliaji kwa maana ameweka Sarpong yoyote, si tuweze kufanikiwa point 3. Na tukishaweza kufanikiwa silaha yao kwanza, kama wakishaweza kufanikiwa kupata point 3 kwa maana kufunga bao, silaha yao nyingine kabisa ambayo na Yanga itawabeba msimu huu au imewabeba mpaka sasa ni eneo lao la safu ya ulinzi. Kibwana Shomari kulia amekuwa sio mtu wa kubadilishwa.
Sasa umenibia swali, maana na swali langu hapa nataka kuuliza safu ya ulinzi ya Yanga ndo imeruhusu magoli mawili tu kwenye michezo yote. Sasa wewe umeniibia, sasa endelea nayo.
Kabisa. Moja ya silaha ya timu ambayo inatakiwa kufanya vizuri au itafanya vizuri ni kutoruhusu kufungwa mabao mengi, lakini pia wao kuweza kufunga. Yanga umeona wanafunga bao moja, lakini wakifanikiwa kufunga wao hawaruhusu kufungwa. Katika mechi 8 kufungwa mabao mawili na mabao ambao walifungwa katika sare ya 1-1 na Prison, alafu wakaenda wakatoka Mwanza na KMC goli la Hassan Kabunda. Tangu hapo yaani katika hizo mechi zingine ambazo hawajaruhusu. Na kitu cha kwanza ambacho wamefanikiwa kutokuruhusu, kwanza mabadiliko kutokufanyika katika safu yao ya ulinzi. Bakari Mwamnyeto, Pamoja na Lamine Moro wamekuwa wakicheza tangu kwa msimu huu nazungumza.
Kwa msimu huu, lakini Kwa maana msimu mzima wamebaki Lamine peke yake.
Anasema kwa msimu huu kwamba Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, Kibwana Shomari kulia, kushoto Yasini Mustafa ambaye alikosa mechi mbili, mechi ya Biashara ikiwemo, kwamba ni eneo ambalo halibadiliki, linarudi hivyo hivyo. Metacha Mnata golini, katika eneo la kiungo Mukoko Tonombe wamekuwa wakicheza hivyo, na miongoni mwa karibu ambayo nimetoka kutaja, timu ambayo itafanya vizuri ni hiyo ya kutokuruhusu mabao mengi, lakini pia mara zote timu ambayo ina karibu ya kufanya vizuri, safu yao ya ulinzi huwa haibadilishwi. Angalia duniani kote, timu ambayo inafanya vizuri, yani mabeki huwa wanajirudia wale wale, yani kipa mpaka namba 6 huwa wanajirudia wale, na hata wakati wanacheza ni nadra sana kuweza kuona mabadiliko yanafanyika katika ile eneo, na hicho ambacho tumekiona Yanga kwa msimu huu. Lakini pia katika eneo la kumalizia kuna kitu wamekiongeza. Msimu uliopita tumeweza kuona Yanga walikuwa wanakosa nafasi nyingi sana. Aina ya cross kama hizi ambazo amepiga Nchimbi, ukiona asipofunga David Ndama Molinga kipindi kile unakuja unatafuta tafuta tena nani atafunga, ilikuwa hakuna.
Hata Ipe mtaji alifunga magoli mawili bwana kwa cross ile.
Alifunga na Singida sijui akaja akafunga hapa mechi na Singida, nakumbuka mechi zote mbili na Singida alifunga.
Ndio alikuwa watu wake wale.
Hapo unaanza kutafuta tafuta nani mwingine atafunga, hakuna. Lakini msimu huu unaona anafunga Lamine Moro, ana mabao mawili, amekuja amefunga Sagne, amekuja amefunga Sapong. Kuna kitu kimeongezeka, Tuisila, kuna kitu ambacho umeona.
Kuna mtu umemtaja hapo hayupo.
Nani nimemtaja?
Sonye, alikuwa anamaanisha Yakuba Sonye.
Yakuba Sonye ambaye nimemtaja, amefunga kwenye mechi na Coast.
Bwana Urikobo.
Yakuba Sonye kwenye mechi na Coastal Union. Ni kitu ambacho msimu uliopita walikuwa nakikosa. Kwa hiyo naweza nikaungana na Gift. Kama wakija kupata muunganiko huu ambao wanausema, sijui itakuwa namna gani, lakini kikubwa hiki ndio Yanga ambacho wanahitaji sasa hivi.
Salama Ngale.
Ndio.
Na swali lako hapa. Lizuri tu. Nadhani hili wewe
Lizuri.
Unajua kuna maswali mengine unamuuliza mtu alafu kama unamuonea huruma. Lakini unaweza kumuuliza kitu kidogo naye aka Ditram Nchimbi.
Ndio.
Yanga waendelee kumtumia pembeni maana anaonekana ana faida zaidi kuliko kumweka benchi kwa sababu kuna Sapong na Yakuba pale mbele.
Kwa kutokana na mchezo ambao amecheza juzi. Kwa mimi ni ndio.
Ambao anajitangulizia mpaka na visigino sasa.
Na sababu ni nini? Sababu ni kutokana na aina ya mchezaji mwenyewe. Tunajua Ditram sio aina ya striker ambayo utasema tulia. Yaani sio mtulivu wa hivyo kwamba ukikaa hapa jukumu lilokupa ni hilo hilo.
Ni sio Mugalu.
Yaani sio Mugalu.
Chris Cooper.
Kwa hiyo ukimpa majukumu kwamba toka pembeni, tunajua ana kasi, ana nguvu. Kwa hiyo one against one anaweza kumudu hiyo situation, lakini ukimwambia umweke ndani utakuwa unampa adhabu ya apokee mipira ya cross ambayo inapigwa kwa upande wa timu ya Yanga. Sasa unajiuliza atakuwa anakaa katika maeneo sahihi, ila hali yeye anaonekana kuwa mzuri akitokea pembeni na kupiga cross ndani. Kwa hiyo mwalimu anaweza akapata chaguo lingine katika safu yake ya ushambuliaji.
Sasa akipona Mapinduzi Balama.
Yes, akipona Mapinduzi Balama litakuwa ni jambo lingine. Kwa sababu gani? Mechi hii mpaka Ditram anacheza, Tuisila Kisinda alikaa nje.
Alikaa nje.
Na mwalimu kuna kitu ambacho anaendelea kutugea majibu, kutuuliza maswali mengine zaidi.
Waziri, mara waziri kaanza, mara
yani ameanza waziri, Yakuba amecheza, alafu amecheza Sapong, alafu na Ditram amecheza juzi. Faridi pia ametokea upande mwingine pembeni. Maana yake bado ile kauli yake ya kwamba atakayenishawishi mazoezini ndiye ambaye atacheza, kutokana na aina ya huduma ambazo yeye anahitaji mtu apewe. Kwa mfano, umetoka kuzungumza masuala ya Yanga inachezaje. Yaani Yanga hii haiko sawa lakini imepata matokeo. Kuna vitu ambavyo Yanga ki system ya kiuchezaji inaanza kugain kidogo kidogo. Yaani sio kwa ukubwa ule ambao watu wengi wanadhania kwamba moja kwa moja mwalimu amekuja atapata moja kwa moja matokeo. Kivipi? Kuna scenario mbili. Scenario ya kwanza ilimtokea Fei mechi ambayo alicheza Uhuru. Yaani Fei anapewa maelekezo kafanye hivi. Nade kacheza kashindwa, akamtoa akamuingiza hadi moyo akaenda akafanya. Alafu mwalimu baada ya mechi akazungumza akasema namna kuhandle pressure ya timu pinzani kwa Yanga inakuwa ni tabu, inachukua muda kidogo kustruggle kwa sababu wanajikuta wanataka kucheza tempo ya timu pinzani, kitu ambacho kimejitokeza tena kwenye mechi na Biashara. Yaani wakati mechi inaanza, sasa Biashara wako moto, nguvu yatumika sana, alafu wapi uhuru wachezaji wa Yanga kucheza na wakawa wanapita katika misingi hiyo hiyo. Iliyochukua muda kuja kurudi katika njia yao. Maana yake mwalimu ana machaguo ya wachezaji kutokana na aina ya mechi, kutokana na opponent ambaye anakutana naye, lakini bado kimbinu kiuchezaji mwalimu kidogo anapitia kipindi kigumu kwamba kuelekeza na wacheze. Kwa mfano hapo eneo la Fei, una Mukoko, una Zawadi, una Fei.
Kwa hiyo ana machaguo pia, usipofanya vizuri wewe nitampa mwingine. Kwa hata eneo la kiungo pia mimi naamini ipo siku tutaona mabadiliko.
Bana, leo muda wetu bwana, unajua leo tuna vitu vitamu, alafu kama muda bana, Chazi la kumalizia hapo kwenye kwa kocha Kaze na kikosi chake kwa dakika moja ili tuende kwenye break, alafu tukirudi tuende kwenye mechi ya Gwambina na KMC.
Kuna kwanza mimi nilikuwa nazungumzia kwamba kuna fulani sijui yuko nje, sijui fulani majeruhi. Siku zote anafanya vizuri kwa wakati huo ndio ambaye tunamzungumzia.
Naam.
Kwa hiyo kama Nchimbi ameonyesha performance nzuri kucheza pembeni, sidhani kama tena mwalimu anaweza akatake risk eti kumjaribisha mchezaji mwingine kwa sababu huyu eti kisa tu alikuwa ana record ya kufanya vizuri nyuma. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona na pembeni Ditram naona ndo ana fiti vizuri zaidi katika mfumo wa Yanga kuliko katika kwa mwalimu Kaze ninavyomuona ni mwalimu fulani ambaye ameweza sana kuboost morale ya kila mchezaji. Unaona mtu kama Waziri hali ya kujiamini ilipotea, lakini tunamuona leo Ditram, mimi naamini ataendelea kumtumia katika eneo hilo hilo.
Sawa. Twende kwenye mapumziko kidogo machache hivi, alafu tutarejea hapa kwa ajili ya kwenda kwenye michezo mingine na mechi ya Gwambina KMC na Mungo na Dodoma Jiji nayo Ruvu Shooting hapo wamecheza, Kagera wamecheza kule na ndugu zao, ilikuwa ni Sugar Derby ile, lakini pia Mbeya City na ndugu zao wa IF wote wa mkoa mmoja na wenyewe wamecheza. Tutakuja hapa mara baada ya mapumziko.
Basi hivi. Offside bwana, jamaa kanyanyuka kabisa tamani aje na yeye.
Na tumerejea tena kwenye dakika 90 ambazo leo tumezipunguza kidogo ili uweze kupata uhondo wa Bundesliga. Inaitwa Bundesliga, so Bundesliga.
Bundes.
Bundes.
Shuka huko shuka.
Na hata bunge lao linaitwa Bundestag. Yani wenyewe Bundes ndo jina maarufu sana. Bana, KMC kajiokotea dodo mara baada ya kupoteza kwa Yanga, akaokota dodo kwa Gwambina pale pale. Unajua kama anatua hivi kanda ya Ziwa ameanza na Yanga, akapoteza, akacheza na Gwambina, akachukua, sasa anakwenda kucheza na Biashara. Lakini tuzungumze hii mechi ya Gwambina ambapo Gwambina uwanja wao umeutengeneza, nyasi zimekubali. Mechi yao ya kwanza tu anakufa 3-0.
Kwangu nafikiri KMC walikuwa vizuri na haswa katika kipindi cha pili. Kwanza aina ya uchezaji, tuweza kuona mabadiliko ambayo aliyafanya, amekosekana mtu kama Dante, umeweza kuona amekuja kucheza Kusi pale nyuma, yani kuna uimara ambao mwanzoni nimeona Dante hayupo, nikaja kumuona Kusi ambaye hajacheza tangu mwanzo mwa msimu. Nilihisi kuna mapungufu ambayo ataonekana, lakini nimeona kuingia kwake Kusi amecheza vizuri katika eneo la kiungo, Juan Baptiste wakina Kenny wamfanya vizuri katika eneo la kumalizia, kwa maana Lusajo ambaye aliingia kipindi cha pili pamoja na akina Hasani Kabunda, kwangu walikuwa vizuri, wanakimbia katika nafasi, wanatengeneza mianya, kutengeneza nafasi za kufunga na akaja kufanikiwa kuweza kupata mabao hayo matatu. Lakini pia kwa Gwambina bado ana kazi. Mweza kuona kwanza kutokuwa na maelewano mazuri katika benchi lao, na hata kuna moja ya video ilionekana kwamba kuna kuwasilisha vizuri mbinu kwa wachezaji. Kwanza aina ya mabao ambayo kwa wakifungwa, umeweza kuona safu yao ya ulinzi, kumekuwa na makosa ambayo yanajudia katika mechi na Coast, wakaja katika mechi ambayo walicheza na IF, nafikiri ni mabao yale yale, bao ambao alifunga Mwaikenda, bao ambao alikuja kufunga David Bryson dakika ya 90, bao ambao alifunga Lalian Lusajo, ni mabao ambao kuwa wanafungwa mara kwa mara.
Nadhani pia kwenye mechi na Mtibwa.
Kuna mechi na Mtibwa.
Gwambina kidogo.
Kuna mechi na Mtibwa ni aina yale yale mabao ambao wanafungwa. Kwa kwangu nafikiri Mwalimu Fulgence pamoja na Sumani Bilali Bilo wa Bilonga wana kazi ya kuboresha katika eneo hilo la ulinzi, lakini pia kuweza kusuka safu yao ya washambuliaji. Wakiwa tofauti na hivyo, tunaweza tukashuhudia vipigo vya namna hivi kiweza kuwashukia. So kitu ambacho tutakuzungumzia cha mwisho, KMC walikuwa vizuri katika mchezo na hata goli tatu ambao walifunga walistahili.
Katikati pale kwa mtu mmoja aitwa Selemani Nonga, mwamuzi wa kati ambaye amepandishwa kuchezesha Premier.
Refu huyo.
Mtu kweli kweli, yani nadhani huyu kama atapewa mafunzo stahili yanayostahili, kwa kweli inabidi akatuwakilishe kwenye michuano mikubwa mikubwa ya CAF huko, umbo nini, maamuzi yake na nini. Mpaka sasa hivi ndio mwamuzi ambaye hana lawama.
Wengine huwa hata kosa anajua atazipata, lakini walau amepambana pambana.
Anatoka Arusha huyo?
Ndio anatoka minyama muhimu.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Salama Ngale, magoli matatu namna ambavyo wamefungwa hawa Gwambina. Kuna mtu yote unataka kumshushia mzigo wa gunia la misumari?
Se.
Au bado utabaki kuwasifia wapigaji?
No, kuna baadhi ya movement nasema huwezi kumsifia yani mpigaji wakati mpira unakwenda kutua, unaenda kutua wapi? Kwa maana ya mpira ambao mara nyingi ya set pieces ambayo inapigwa lazima mgombee. Yani wewe unaipiga timu inayopiga mpira inayopigiwa mpira lazima igombee mpira ili wapate. Sasa ukiangalia kwenye situation ya goli la kwanza ambalo KMC wanafunga, yani tunagombea, tuliruka wote, tulifanikiwa kupata. Unaleta scenario kama hizo, na kama tunaweza kupata replay hilo goli, unaweza kuelewa nini ambacho nakizungumza, kwa sababu
Replay ipo.
yani angalia movement, watu wanaenda wanajipanga.
Hiyo ilikuwa kona kwanza kabla foul haijatokea.
No, hii ni kona kabla ya foul haijatokea. So ule mpira ulitokea upande wa huku wa kushoto.
Ndio.
Ndio, okay.
Sasa angalia kupata
Ilikuwa kona ya tatu anakwenda kupiga hiyo KMC.
Kona David Bryson.
kona inachongwa hapo, alafu mpira utahama upande.
Na David Bryson katoka Gwambina ujue.
Na akawafunga.
Na akaomba msamaha baada ya kuwafunga.
Omba msamaha anashangilia salama, msamaha gani?
Yes. Aliomba msamaha bwana.
Msamaha anashangilia.
Yes.
Alionyesha ishara kama bana mtaniwia radhi niko kazini.
Aliomba radhi. Aliomba radhi na baada ya hapo nafikiri ilibusu nembo ya KMC.
Ndio hicho. Radhi gani sasa hivi?
Si unaomba radhi bado unashangilia, kwani shida iko wapi?
Sasa si kazi bwana. Endelea na hoja yako.
Sasa free kick ndio inapigwa.
Free kick ndio hii hapa. Nadhani anaipiga ima ule ni Israel
Israel Patrick nafikiri.
Alafu tumejipanga wote tupo pale.
Israel anasogea bwana.
Mpira ambao unapigwa lazima sisi tuugombee, turuke. Atakayebahatika kuwa wa kwanza kupiga ndiye huyo huyo ambaye atabahatika kupiga ule mpira.
Hivi Kipaga alicheza hii mechi eh?
Yeah, alicheza. Kwa hiyo ukiangalia movement ya mpira wakati unaenda kutua kwa wachezaji, manake determination ya wachezaji wa KMC ilikuwa kubwa zaidi kutaka mpira kugusa kuliko determination ya wachezaji wa Gwambina.
Anakuwaga mzuri wakati mwingine mipira ya juu, sijui ilikuwaje. Kuna mtu kapewa konga pale.
Mpira unapigwa huo, yes. Kwa hiyo wachezaji wawili ambao walikuwa katika maeneo ambayo yanafanana KMC, walikuwa wanaenda wachezaji pia wawili wa, yes, anaenda kufunga goli.
Huyu Mwaikenda eh? Goli kama la pili ile.
La kwanza alifunga Dante mechi iliyopita na Ruvu Shooting.
Kama kuna mechi. Hajafunga goli lingine lolote Dante.
Sidhani kama alifunga goli.
Hajafunga Lusajo.
Alifunga ni Lusajo Leland.
Okay.
Baada ya hapo akaja kufunga goli lingine. Kwa hiyo situation hiyo mtu aruka yuko peke yake, hakuna mtu ambaye anaenda anamzonga zonga, ni goli linafungwa. Kwa hiyo lazima goli linapofungwa makosa lazima afanyike na mtu aonekane amefanya makosa na goli linapatikana.
Ndio.
Charles, timu ina kocha mkuu, kocha msaidizi na mkurugenzi wa ufundi. Lakini michezo miwili inaonekana imekuwa migumu kwao.
Mimi sielewi Gwambina shida ni nini. Lakini unajua changamoto kubwa ambacho naona, Toby kaelezea vizuri sana. Nadhani kuna shida kwenye technical bench. Yaani Zaila ni top. Yaani ni mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye mbinu. Fulgence ni mwalimu ambaye ana experience na mpira wa bongo na ni mwalimu miongoni mwa walimu wazuri.
Ndio.
Othman Bilali pia ni mwalimu mzuri. Kama timu inafanya makosa ambayo yanajirudia rudia hasa kwenye safu ya ulinzi, kuna shida. Maana yake wameshindwa kutibu tatizo. Na wanaposhindwa kutibu tatizo, maana yake lazima kuna watu kwenye benchi la ufundi inabidi wawajibike. Unajua nimeona hii kona Salama kaelezea vizuri sana. Yaani ukiangalia height ya Lusajo na mtu ambaye alikuwa ana mark, mtu ambaye alikuwa anamdhibiti Lusajo kabla mpira hujapigwa ile faulo ni mrefu kuliko Lusajo. Lakini ukiangalia Lusajo ameruka, yule mtu amekaa chini, yani amesimama, yani hata ile kujishughulisha. Sasa haya ni makosa ambayo naona sio kwanza sio Gwambina tu. Wachezaji wetu wengi msimu huu mabeki wetu wakati wanafanya sana makosa ya namna hii.
Anachokizungumza Charles, yani kama benchi la ufundi la Gwambina litakuwa lina matatizo, maana pia hata Zahera ambaye ndio mkuu wa sehemu ya benchi la ufundi naye pia atakuwa yani hatoi ushauri maana yake, au atakuwa haoni au matatizo ambayo yanatokea mpaka kocha anarudia matatizo yale yale, kocha anarudia matatizo yale yale.
Imo. Na wanacheza kesho na Yanga hawa.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu pia ya kuwajibika.
Sasa kama hawaruki afu kuna Sapong, mtihani mwingine. Bana, kwa sababu ya muda wacha tuende gemu nyingine. Gemu kati ya Namungo na Dodoma Jiji. Gemu ilionekana kama itakwenda sare hivi, Namungo akasema ha wapi. Na Namungo kama wanaanza kurejea kwenye makali yao hivi, wakipata ushindi mwingine muhimu nyumbani, goli moja tamu sana nadhani kwa magoli yale ya kuvutia, kutia raha.
Steven Sey.
Linaweza sio goli bora.
Ndio.
Sawa, watu tunaweza tukakubaliana sio goli bora, lakini bwana kisigino kina utamu wake bwana ukifunga goli.
Goli
Bwana Asei bwana amepona na kurejea. Unajua kuna kipindi alikosa michezo kadhaa hivi Steve Asei, lakini sasa karejea bwana akapiga Kisigino kimoja maridadi sana.
Ndio. Ndio.
Da.
Kabisa. Ni goli ambalo linataka kufanana, ukiweza kuangalia magoli bora ambao aliingia katika tuzo za msimu uliopita, goli ambalo alifunga Sadala ni aina kama linataka kufanana fanana na mazingira fulani kama hiyo.
Kama UEFA Champions.
Kwa hiyo ambacho umekizungumza hapa inaweza lisiwe bora, lakini inaweza kuwa linavutia, lakini inaweza kuwa linashawishi pia aina ambayo limefungwa.
Mara kwanza ile goli kuna mwanaume mmoja ambaye alipiga pasi ya mwisho.
Zigamasabo yule.
Ah, see, kwanza angalia jinsi alivyo sprint.
Ile ni Steven Zigamasabo na yeye ndo ambaye aliandaa movement au aliandaa shambulizi ambalo lilienda kuzaa bao. Yes.
Alianzia, mtu akamrudishia, akakimbia,
Umeweza kuona kuna Yes, amempa mtu, mtu amemrudishia.
Tazame kwanza anavyo sprint.
Steve ni huyo anaanza, ngoja mpira yes, hiyo. Yes, yule pale Steve yule anaondoka na yule Umeona, yes.
akampa mtu.
Hiyo imerushwa. Huyu hapo huyo.
Steve huyo hapo sasa. Namba 10 jezi yake.
Huyo umeona anavyoongezeka yule.
Akampa Akarudishiwa ndo akaenda.
Umeona yule anaongezeka, anapiga pasi ambayo kiukweli kabisa kabla ya kuzungumza madhaifu ambayo
Unajua unaweza kwa beki afu kaanza kushangilia kumbe umefungwa wewe.
Kabisa. Kabla ya kuzungumza hayo madhaifu ambayo Dodoma wamefanya hapo.
Jamaa ameniangusha kwenye ushangiliaji. Yaani amechomea hapo hamna alichofanya.
Ah, ana style yake yani ana kachomekea cheki mwendo. Wewe angalia mwendo ule, mwendo ule.
Mimi nikajua
Yani kama hamjambo.
mambo yetu watu wa Kongo haya.
Kabisa. Pasco, licha ya kuzungumza madhaifu ambayo ameonyesha Dodoma katika kuzuia ile shambulizi, hasa wale watu watatu mpaka wanne ambao walikuwa katika nafasi ile ya ulinzi. Credit kwa Zigamasabo, lakini pia kwa Steven Sey. Namungo ambacho tatizo ambalo lilikuwa likiwasumbua msimu huu ni moja, tatizo ni hili la kumalizia kwa maana kufunga. Ilikuwa asipofunga Bigirimana Blaise basi ni tatizo. Tukawa tunazungumza kukosekana kwa Lusajo, labda Jukumu Kibanda imeweza kuchangia kwa Namungo labda kutofanya vizuri katika ile eneo. Lakini umemsajili Steven Sey kutoka Singida, msimu uliopita alifunga magoli matatu, alirudi mechi ya kwanza na Costa alifanya vizuri akapotea, lakini mechi hii Amefufuka, na hiki ndo Namungo ambacho anakitaji kutoka kwa Steven Sey, kutoka kwa Bigirimana Blaise, kwamba nafasi inapatikana moja kwenye mechi hiyo hiyo, ufunge kwa ulimi, kwa mguu, yani ni goli ambalo unatakiwa uweze kuweka mpira kimiani.
Aliumia.
Namungo kusema wameamka Pasco, mimi bado Namungo wamekuwa na yani grafu yao inapanda na kushuka. Mechi hii umeona wamefanya vizuri nyumbani, unaweza kushangaa wanacheza mechi nyingine nyumbani ikawa ni tofauti na hivi ambavyo wameonyesha katika mechi hii. Kiujumla Namungo bado ana mlima mrefu wa kupanda, wanajiandaa katika michuano ya kimataifa, lakini pia msimu uliopita moja ya timu ambayo ilifanya vizuri kwenye ligi, lakini pia ilienda kucheza fainali ya michuano ya Azam Sport Federation. Kwa kwangu wana kazi, mwalimu Hitimana Thierry ana kazi ya kuitengeneza au kurudisha Namungo ile ya msimu uliopita.
Charles, Dodoma Jiji hawajapata ushindi wowote ugenini msimu huu. Nini shida? Yaani mpaka wacheze Dodoma?
Unajua nadhani ni unajua
Maana hata alivyoamua kuchagua uwanja wa Samora kama uwanja wa nyumbani, wamechezea kichapo tena kwa Prisons.
Please.
Subiri kidogo Charles. Kwani ile mechi ya JKT na Dodoma Jiji nani alikuwa nyumbani?
Alikuwa JKT.
Ah, uwanja ni ule ule.
Dodoma alishinda.
Ndio pale sasa kwamba kulikuwa away pale.
Unajua mimi nilichokiona ni kwamba Dodoma kwanza uwanja wa Jamhuri wameuzoea vizuri. Lakini pia wakati mwingine football, yani mpira wa miguu ni mchezo ambao unaweza nikasema bahati ina nafasi kubwa, kwa sababu ukiangalia mechi kama ya Dodoma na Prisons, Dodoma walikosa bahati tu, lakini ukiangalia mechi walidominate muda mwingi, walitengeneza nafasi. Lakini ukija kwenye mechi dhidi ya Namungo, unajua mimi nadhani experience ndio iliamua hii mechi. Ukiangalia wachezaji wengi, yani wale Namungo namna ambavyo walicheza na walivyoingia, kwa jinsi wanaonekana walistudy vizuri Dodoma na wakajua weakness zao zipo wapi. Sasa kwa nini experience tunasema iliwaathiri?
Ndio.
Bao muda ambao walifungwa ile bao. Na unajua katika football, yani kwa wachezaji wetu wengi jinsi ya kuhandle muda, yani game plan, kwamba wanaamini kwamba ndani ya muda fulani tutakuwa tumeshaweza kuwa win labda. Na pengine labda waliangalia statistics za Namungo wakagundua kwamba tukishabana mpaka sehemu fulani ya game tunaweza kuwadhibiti, lakini sasa mwisho wa siku wamejikuta wamejisahau, wakahisi mechi imeisha.
Sawa bana, bado nina mechi nyingine nne hapa. Kwa hiyo na muda naona unakimbia kweli kweli. Salama, dabi ya Sukari Kagera Sugar na Mtibwa, japo hatujaiona kutokana na mambo kadha kadha ya kimitandao na nini.
Dabi ya
Lakini tulikuwa tunapata updates, walipata goli Mtibwa, alafu wakarudishiwa haraka haraka mawili baada ya sabu ile alitolewa beki, yani ametolewa Isiaka beki namba 4, akaingizwa Vitalis Mayanga mshambuliaji. Ndani ya dakika 3 akapata magoli mawili, akafanywa sabu Msheri akaekwa kado.
Maana yake wakati wao wamefungwa walikuwa wapo katika kujiandaa pengine kusoma mchezo, hilo moja, lakini jambo la pili ni aina sababu ambayo imefanywa. Maana yake mwalimu alikuwa anajua kwamba sasa hivi anahitaji kupata mtu ambaye anaweza kuanikiza mashambulizi. Vitalis Mayanga Mzuri sana akiwa na mpira mguuni. Na uzuri mwalimu Mecky Maxime amekuwa akimtumia Vitalis Mayanga kutokea pembeni, sio katikati. Anatokea pembeni, maana yake autunze mpira alafu agawe pasi iende katika eneo husika, kwa maana ndani. Sasa mechi ya jana amemwanzisha akiwa nje. Sasa unajiuliza kwa nini alianza nje, pengine alikuwa na option nyingine. Wakina Mhilu ambao wameonekana kuingia sasa kwenye timu na kuanza ligi kwa namna ambavyo wao wanajua kwa asili yake magoli na alifunga pia.
Na alifunga pia katika hao mawili.
Kwa hiyo ukimwangalia sababu ya Vitalis Mayanga ni mchezaji mzuri na experience one, kwa maana ana uzoefu.
Aliamua kujilipua, maana kumtoa beki wakati kumuingiza mshambuliaji wakati ni kujilipua.
Yes, aliamua kujilipua. Maana pia Kama unashambulia sana, maana yake safu ya ulinzi ya timu pinzani inatakiwa ikafanye makosa. Unampeleka nani akafanye makosa. Kuna aina ya mastraika ambao wanasema wakiwa na mpira hawawezi kugeuka nyuma kurudisha kutoa pasi nyuma ilikotoka. Lazima wageuke kupeleka pasi katika lango lako. Lazima nakusababisha ufanye makosa. Kwa hiyo
Afu at that time wewe uko nyuma kwa goli moja.
Lazima
Timu ina hali mbaya, unafanyeje? Pascal, as a coach.
Unajivika mabomu.
Yeah. Mimi kwangu licha ya mazungumzo ambayo amesema Chazi Salama, Yusufu Mhilu ameanzia pale ambapo aliishia msimu uliopita. Msimu uliopita alifunga zaidi ya mabao 10.
Kweli alifanya vizuri.
Msimu huu mpaka sasa hivi ana mabao 4. Ameshamfikia Meddie Kagere. Ni moja Michezo mitano.
Magoli 4 kwenye michezo mitano.
Alikosa mechi ya kwanza ambayo ilikuwa injury, lakini amerudi amefunga na Azam, amefunga na Namungo, amekuja amefunga mfululizo. Kwangu ndo mtu ambaye namtazama kama star wa Kagera Sugar, star kwenye ligi, lakini pia ni mtu ambaye ana challenge wafungaji, hasa wafungaji hao wa kigeni.
Sawa. Tuende kwenye mechi nyingine bana. Ruvu Shooting mara baada ya kumpapasa mtu mzima Sharubu, ameendeleza hilo jambo kwenye mechi dhidi ya Coastal Union. Salama Ngale, tuanzie hapo kabla hujaenda kwa Charles pale. Inaonekana sasa kama uwanja wa Uhuru umeanza kuwakubali zaidi Ruvu Shooting.
Ule uwanja mzuri.
Huenda wakaombea Mabatini isifunguliwe.
Ule uwanja mzuri na sio tu Ruvu Shooting. Hata Coast unaona walivyokuwa wanafunguka, na sio tu Coast, hata wakija Biashara, wakija Gwambina, kuna aina ya mabadiliko fulani utaona kiuchezaji kutokana na aina ya uwanja wenyewe. Lakini nina vitu vitatu nataka kuzungumza kwa kidogo kwa changamoto ya muda. Aina ya system ya kucheza timu. Coastal Union walikuwa kimbinu, walikuwa wako vizuri sana. Pressing yao walikuwa wanacheza 4-4-2, lakini baadaye unaona wakabadilika, wakaweka watu watatu mbele. Isa Bushe, Yusuf Soka, unamuona Raizin Hafiz na yule bwana Maji Mengi.
Raizin,
Wakawa wanasimama mbele ya mabeki wanne.
Japo hakumwaga maji kabisa.
Ya kumwaga maji, wakawa wanasimama mbele ya mabeki wanne wa timu ya Ruvu Shooting, maana yake wasianzishie mashambulizi pale kwao. Waanzishie mbele. Mbele huko wapi? Katikati kuna watu wengine. Kwa hiyo maana yake lazima kupiga mpira mrefu. Wakaona pia haitoshi, wakatumia pembeni. Ndio maana goli la Edward ya Radio Salvatore lilifungwa, lakini pia goli la counter attack ambayo lilifungwa na Fulzulu Maganga. Maana yake tayari mwalimu Chaza asema kumiliki mpira nishashindwa, nifanyeje? Option yake ni kwamba mpira ufike kwa watu ambao wanasema hawa ni target man wangu, naenda wakafunge goli.
Kwa kweli kulifungwa magoli mazuri sana, hususan ile la Mohamed Sabanka alikuwa goli zuri sana. Kwa sababu ya muda chache tuende kwenye mechi ya Tanzania Prisons na Polisi Tanzania, dabi ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa dakika moja, hebu tupe wewe jinsi ambavyo ulitazama.
Kikubwa mazoea ambayo si sahihi ya Nurdin Chona yameamua mechi.
Mazoea
Yameamua mechi kwa sababu ni mechi ambayo walikuwa wameshaishika, yani ni mechi ambayo kila upande kama matokeo yalikuwa yanaonekana kama anaenda kutoka sare, lakini kwa mara nyingine rafu ambazo hazina sababu za safu ya ulinzi ya Prisons zikawagharimu. Ni mechi ilikuwa nzuri na tuliona kila timu ile mbinu zilikuwa ziko sahihi, lakini mwisho wa siku makosa binafsi yaliamua mchezo.
Sawa, na kwenye mchezo kati ya Mbeya City na timu ya Ihefu ilikuwa ni 1-1, kwa hiyo bado timu zote zinaendelea kupambana zitoke kule chini, maana ndo zipo kule.
Wanashushana Pasco.
Sasa hiyo wao wenyewe watajua, bado kuna raundi ya pili. Mimi ni Pascal Kabombe, tukutane Jumatatu ijayo katika dakika 90. Leo tulikuwa na hizi lisali moja ili kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa kidogo kidogo tukidadavua dadavua. Mpaka wakati mwingine, asante na siku mwema.
Sasa tuhesabie chambi hicho Ahmed. Tuje kwenye ubishano wetu. Kwa mfano.
Na tumerejea tena kwenye dakika 90 ambazo leo tumezipunguza kidogo ili uweze kupata uhondo wa Bundesliga. Inaitwa Bundesliga, so Bundesliga.
Bundes.
Bundes.
Shuka huko shuka.
Na hata bunge lao linaitwa Bundestag. Yani wenyewe Bundes ndo jina maarufu sana. Bana, KMC kajiokotea dodo mara baada ya kupoteza kwa Yanga, akaokota dodo kwa Gwambina pale pale. Unajua kama anatua hivi kanda ya Ziwa ameanza na Yanga, akapoteza, akacheza na Gwambina, akachukua, sasa anakwenda kucheza na Biashara. Lakini tuzungumze hii mechi ya Gwambina ambapo Gwambina uwanja wao umeutengeneza, nyasi zimekubali. Mechi yao ya kwanza tu anakufa 3-0.
Kwangu nafikiri KMC walikuwa vizuri na haswa katika kipindi cha pili. Kwanza aina ya uchezaji, tuweza kuona mabadiliko ambayo aliyafanya, amekosekana mtu kama Dante, umeweza kuona amekuja kucheza Kusi pale nyuma, yani kuna uimara ambao mwanzoni nimeona Dante hayupo, nikaja kumuona Kusi ambaye hajacheza tangu mwanzo mwa msimu. Nilihisi kuna mapungufu ambayo ataonekana, lakini nimeona kuingia kwake Kusi amecheza vizuri katika eneo la kiungo, Juan Baptiste wakina Kenny wamfanya vizuri katika eneo la kumalizia, kwa maana Lusajo ambaye aliingia kipindi cha pili pamoja na akina Hasani Kabunda, kwangu walikuwa vizuri, wanakimbia katika nafasi, wanatengeneza mianya, kutengeneza nafasi za kufunga na akaja kufanikiwa kuweza kupata mabao hayo matatu. Lakini pia kwa Gwambina bado ana kazi. Mweza kuona kwanza kutokuwa na maelewano mazuri katika benchi lao, na hata kuna moja ya video ilionekana kwamba kuna kuto kuwasilisha vizuri mbinu kwa wachezaji. Kwanza aina ya mabao ambayo kwa wakifungwa, umeweza kuona safu yao ya ulinzi, kumekuwa na makosa ambayo yanajudia katika mechi na Coast, wakaja katika mechi ambayo walicheza na Ihefu, nafikiri ni mabao yale yale, bao ambao alifunga Mwaikenda, bao ambao alikuja kufunga David Bryson dakika ya 90, bao ambao alifunga Lalian Lusajo, ni mabao ambao kwa wanafungwa mara kwa mara.
Nadhani pia kwenye mechi na Mtibwa.
Kuna mechi na Mtibwa.
Gwambina kidogo.
Kuna mechi na Mtibwa ni aina yale yale mabao ambao wanafungwa. Kwa kwangu nafikiri Mwalimu Fulgence pamoja na Sumani Bilali Bilo wa Bilonga wana kazi ya kuboresha katika eneo hilo la ulinzi, lakini pia kuweza kusuka safu yao ya ushambuliaji. Wakiwa tofauti na hivyo, tunaweza tukashuhudia vipigo vya namna hivi kiweza kuwashukia. So kitu ambacho tutakuzungumzia cha mwisho, KMC walikuwa vizuri katika mchezo na hata goli tatu ambao walifunga walistahili.
Katikati pale kwa mtu mmoja aitwa Selemani Nonga, mwamuzi wa kati ambaye amepandishwa kuchezesha Premier.
Refu huyo.
Mtu kweli kweli, yani nadhani huyu kama atapewa mafunzo stahili yanayostahili, kwa kweli inabidi akatuwakilishe kwenye michuano mikubwa mikubwa ya CAF huko. Umbo nini, maamuzi yake na nini. Mpaka sasa hivi ndio mwamuzi ambaye hana lawama. Wengine huwa hata kosa anajua atazipata, lakini walau amepambana pambana.
Anatoka Arusha huyo?
Ndio anatoka.
Sawa.
Minyama muhimu.
Sawa.
Salama Ngale. Magoli matatu namna ambavyo wamefungwa hawa Gwambina. Kuna mtu yote unataka kumshushia mzigo wa gunia la misumari? Au bado utabaki kuwasifia wapigaji?
No, kuna baadhi ya movement nasema huwezi kumsifia yani mpigaji wakati mpira unakwenda kutua, unaenda kutua wapi? Kwa maana ya mpira ambao mara nyingi ya set pieces ambayo inapigwa lazima mgombee. Yani wewe unaipiga timu inayopiga mpira na inayopigiwa mpira lazima igombee mpira ili wapate. Sasa ukiangalia kwenye situation ya goli la kwanza ambalo KMC wanafunga, yani tunagombea, tuliruka wote, tulifanikiwa kupata. Unaleta scenario kama hizo, na kama tunaweza kupata replay hilo goli, unaweza kuelewa nini ambacho nakizungumza, kwa sababu
Replay ipo.
Yani angalia movement, watu wanaenda wanajipanga.
Hiyo ilikuwa kona
No, hii ni kona kabla ya foul haijatokea. So ule mpira ulitokea upande wa huku wa kushoto.
Ndio, okay.
Sasa angalia kupata
Kona ya tatu anakwenda kupiga hiyo KMC.
Kona David Bryson.
Kona inachongwa hapo, alafu mpira utahama upande.
Na David Bryson katoka Gwambina ujue.
Na akawafunga.
Na akaomba msamaha baada ya kuwafunga.
Omba msamaha anashangilia salama, msamaha gani?
Aliomba msamaha bwana.
Msamaha anashangilia.
Alionyesha ishara kama bana mtaniwia radhi niko kazini.
Aliomba radhi. Aliomba radhi na baada ya hapo nafikiri ilibusu nembo ya KMC.
Ndio hicho. Radhi gani sasa hivi?
Si unaomba radhi unashangilia, kwani shida iko wapi?
Sasa kazi Endelea na hoja yako.
Sasa Free kick ndio inapigwa.
Free kick ndio hii hapa. Nadhani anaipiga Ima ule.
Israel Patrick nafikiri.
Israel.
Alafu tumejipanga wote tuko pale.
Israel anasogea bwana.
Mpira ambao unapigwa lazima sisi tuugombee, turuke. Atakayebahatika kuwa kwanza kupiga ndiye huyo huyo ambaye atabahatika kupiga ule mpira.
Kipaga alicheza hii mechi eh?
Yeah, alicheza. Kwa hiyo ukiangalia movement ya mpira wakati unaenda kutua kwa wachezaji, manake determination ya wachezaji wa KMC ilikuwa kubwa zaidi kutaka mpira kugusa kuliko determination ya wachezaji wa Gwambina.
Anakuwaga mzuri wakati mwingine mipira ya juu, sijui Kuna mtu kapewa konga pale.
Mpira unapigwa huo, yes. Kwa hiyo wachezaji wawili ambao walikuwa katika maeneo ambayo yanafanana na KMC walikuwa wanaenda wachezaji pia wawili yes.
Mwaikenda, eh? Goli kama la pili ile.
Goli.
Kama kuna mechi
La kwanza alifunga Dante mechi iliyopita na Ruvu Shooting.
hajafunga goli lingine lolote Dante.
Sidhani kama alifunga goli.
Hajafunga Lusajo.
Alifunga ni Lusajo Leland.
Okay.
Baada ya hapo akaja kufunga goli lingine. Kwa hiyo situation hiyo mtu aruka yuko peke yake, hakuna mtu ambaye anaenda anamzonga zonga, ni goli la. Kwa hiyo lazima goli linapofungwa makosa lazima afanyike na mtu aonekane amefanya makosa na goli linapatikana.
Ndio.
Charles, timu ina kocha mkuu, kocha msaidizi na mkurugenzi wa ufundi, lakini michezo miwili inaonekana imekuwa migumu kwao.
Mimi sielewi Gwambina shida ni nini. Lakini unajua changamoto kubwa ambacho naona Toby kaelezea vizuri sana. Nadhani kuna shida kwenye technical bench. Yaani Zaila ni top. Yaani ni mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye mbinu. Fulgence ni mwalimu ambaye ana experience na mpira wa bongo na ni mwalimu miongoni mwa walimu wazuri.
Ndio.
Othman Bilali pia ni mwalimu mzuri. Kama timu inafanya makosa ambayo yanajirudia rudia hasa kwenye safu ya ulinzi, kuna shida. Maana yake wameshindwa kutibu tatizo. Na wanaposhindwa kutibu tatizo, maana yake lazima kuna watu kwenye benchi la ufundi inabidi wawajibike. Unajua nimeona hii kona Salama kaelezea vizuri sana. Yaani ukiangalia height ya Lusajo na mtu ambaye alikuwa ana mark, mtu ambaye alikuwa anamdhibiti Lusajo kabla mpira hujapigwa ile faulo ni mrefu kuliko Lusajo. Lakini ukiangalia Lusajo ameruka, yule mtu amekaa chini, yani amesimama, yani hata ile kujishughulisha. Sasa haya ni makosa ambayo naona sio kwanza sio Gwambina tu. Wachezaji wetu wengi msimu huu mabeki wetu wakati wanafanya sana makosa ya namna hii.
Anachokizungumza Charles, yani kama benchi la ufundi la Gwambina litakuwa lina matatizo, maanake pia hata Zahera ambaye ndio mkuu wa sehemu ya benchi la ufundi naye pia atakuwa yani hatoi ushauri maana yake, au atakuwa haoni au matatizo ambayo yanatokea mpaka kocha anarudia matatizo yale yale, kocha anarudia matatizo yale yale.
Imo. Na wanacheza kesho na Yanga hawa.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu pia ya kuwajibika.
Sasa kama hawaruki afu kuna Sapong, mtihani mwingine. Bana, kwa sababu ya muda wacha tuende gemu nyingine. Gemu kati ya Namungo na Dodoma Jiji. Gemu ilionekana kama itakwenda sare hivi, Namungo akasema ha wapi. Na Namungo kama wanaanza kurejea kwenye makali yao hivi, wakipata ushindi mwingine muhimu nyumbani, goli moja tamu sana nadhani kwa magoli yale ya kuvutia, kutia raha.
Steven Sey.
Linaweza sio goli bora.
Ndio.
Sawa, watu tunaweza tukakubaliana sio goli bora, lakini bwana kisigino kina utamu wake bwana ukifunga goli.
Goli hili.
Bwana Asei bwana amepona na kurejea. Unajua kuna kipindi alikosa michezo kadhaa hivi Steve Asei, lakini sasa karejea bwana akapiga kisigino kimoja maridadi sana.
Ndio. Ndio.
Da.
Kabisa. Ni goli ambalo linataka kufanana, ukiweza kuangalia magoli bora ambayo aliingia katika tuzo za msimu uliopita, goli ambalo alifunga Sadala ni aina kama linataka kufanana fanana na mazingira fulani kama hiyo.
Kama UEFA Champions.
Kwa hiyo ambacho umekizungumza hapa inaweza lisiwe bora, lakini inaweza kuwa linavutia, lakini inaweza kuwa linashawishi pia aina ambayo limefungwa. Kwangu
Mara kwanza ile goli kuna mwanaume mmoja ambaye alipiga pasi ya mwisho.
Steven Zigamasabo yule.
Zigamasa.
Kwanza angalia jinsi alivyo sprint.
Ile ni Steven Zigamasabo na yeye ndo ambaye aliandaa movement au aliandaa shambulizi ambalo lilienda kuzaa
Yaani
Zima ilianzia alimpa mtu, mtu akamrudishia, akakimbia,
bao. Yes. Umeweza kuona kuna yes, amempa mtu, mtu amemrudishia. Yes, umeona Steve ni huyo, anaanza ngoja mpira yes, hiyo.
tazame kwanza anavyo sprint.
Yes, yule pale Steve yule anaondoka na yule.
Akampa mtu.
Umeona, yes. Hiyo imerushwa. Huyu hapo huyo.
Steve huyo hapo sasa, namba 10 jezi yake.
Huyo umeona anavyoongezeka yule.
Akampa mtu. Akarudishiwa ndo akaenda.
Umeona yule anaongezeka, anapiga pasi ambayo kiukweli kabisa kabla ya kuzungumza madhaifu ambayo
Yes. Na unajua unaweza kwa beki afu kaanza kushangilia kumbe umefungwa wewe.
kabisa. Kabla hujazungumza hayo madhaifu ambayo Dodoma
Yaani very fantastic.
Sema jamaa ameniangusha kwenye ushangiliaji.
amefanya hapo
Yaani amechomea hapo hamna alichofanya.
Ana staili yake yani ana kachomekea, cheki mwendo.
Amepunga.
Wewe angalia mwendo ule, mwendo ule.
Mimi nikajua
Yani kama amjambo.
mambo yetu watu wa Kongo haya.
kabisa. Pasco, licha ya kuzungumza madhaifu ambayo ameonyesha Dodoma katika kuzuia ile shambulizi, hasa wale watu watatu mpaka wanne ambao walikuwa katika nafasi ile ya ulinzi. Credit kwa Zigamasabo, lakini pia kwa Steven Sey. Namungo, ambacho tatizo ambalo lilikuwa likiwasumbua msimu huu ni moja, tatizo ni hili la kumalizia, kwa maana kufunga. Ilikuwa asipofunga Bigirimana Blaise basi ni tatizo. Tukawa tunazungumza kukosekana kwa Lusajo, labda Jukumu Kibanda imeweza kuchangia kwa Namungo labda kutofanya vizuri katika ile eneo. Lakini umemsajili Steven Sey kutoka Singida, msimu uliopita alifunga magoli matatu, alirudi mechi ya kwanza na Coast alifanya vizuri akapotea. Lakini mechi hii umeona amefufuka, na hiki ndo Namungo ambacho anakitaji kutoka kwa Steven Sey, kutoka kwa Bigirimana Blaise, kwamba nafasi inapatikana moja kwenye mechi hiyo hiyo, ufunge kwa ulimi, kwa mguu, yani ni goli ambalo unatakiwa uweze kuweka mpira kimiani.
Aliumia.
Namungo kusema wameamka Pasco, mimi bado. Namungo wamekuwa na yani grafu yao inapanda na kushuka. Mechi hii umeona wamefanya vizuri nyumbani. Unaweza kushangaa wanacheza mechi nyingine nyumbani ikawa ni tofauti na hivi ambavyo Wameonyesha katika mechi hii. Kiujumla Namungo bado ana mlima mrefu wa kupanda, wanajiandaa katika michuano ya kimataifa, lakini pia msimu uliopita moja ya timu ambayo ilifanya vizuri kwenye ligi, lakini pia ilienda kucheza fainali ya michuano ya Azam Sports Federation. Kwa kwangu wana kazi, mwalimu Hitimana Thierry ana kazi ya kuitengeneza au kurudisha Namungo ile ya msimu uliopita.
Charles, Dodoma Jiji hawajapata ushindi wowote ugenini msimu huu. Nini shida? Yaani mpaka wacheze Dodoma?
Unajua nadhani ni unajua
Maana hata alivyoamua kuchagua uwanja wa Samora kama uwanja wa nyumbani, wamechezea kichapo tena kwa Prisons.
Imekufa. Please.
Kwani subiri kidogo Charles. Kwani ile mechi ya JKT na Dodoma Jiji nani alikuwa nyumbani?
Alikuwa JKT.
Uwanja ni ule ule.
Dodoma alishinda. Iko ugenini.
Ndio pale sasa kwamba kulikuwa away pale.
Unajua mimi nilichokiona ni kwamba Dodoma kwanza uwanja wa Jamhuri wameuzoea vizuri. Lakini pia wakati mwingine football, yani mpira wa miguu ni mchezo ambao unaweza nikasema bahati ina nafasi kubwa, kwa sababu ukiangalia mechi kama ya Dodoma na Prisons, Dodoma walikosa bahati tu, lakini ukiangalia mechi walidominate muda mwingi, walitengeneza nafasi. Lakini ukija kwenye mechi dhidi ya Namungo, unajua mimi nadhani experience ndio iliamua hii mechi. Ukiangalia wachezaji wengi, yani wale Namungo namna ambavyo walicheza na walivyoingia, kwa jinsi wanaonekana walistudy vizuri Dodoma na wakajua weakness zao zipo wapi. Sasa kwa nini experience tunasema iliwaathiri bao muda ambao walifungwa ile bao?
Ndio.
Na unajua katika football, yani kwa wachezaji wetu wengi jinsi ya kuhandle muda, yani game plan kwamba wanaamini kwamba ndani ya muda fulani tutakuwa tumeshaweza kuwa win labda. Na pengine labda waliangalia statistics za Namungo wakagundua kwamba tukishabana mpaka sehemu fulani ya game tunaweza kuwadhibiti, lakini sasa mwisho wa siku wamejikuta wamejisahau wakahisi mechi imeisha.
Sawa sawa bana, bado nina mechi nyingine nne hapa. Kwa hiyo na muda naona unakimbia kweli kweli. Salama, dabi ya Sukari, Kagera Sugar na Mtibwa. Japo hatujaiona kutokana na mambo kadha kadha ya kimitandao na nini.
Yeah. Ni dabi ya
Lakini tulikuwa tunapata updates, walipata goli Mtibwa, alafu wakarudishiwa haraka haraka mawili baada ya sabu ile alitolewa beki.
la awali ya Vitalis Mayanga kuingia.
Yani ametolewa Isiaka beki namba 4, akaingizwa Vitalis Mayanga mshambuliaji. Ndani ya dakika 3 akapata magoli mawili, akafanywa sabu Msheli akaekwa kado.
Maana yake wakati wao wamefungwa walikuwa wapo katika kujiandaa pengine kusoma mchezo, hilo moja, lakini jambo la pili ni aina sababu ambayo imefanywa. Maana yake mwalimu alikuwa anajua kwamba sasa hivi anahitaji kupata mtu ambaye anaweza kuanikiza mashambulizi. Vitalis Mayanga mzuri sana akiwa na mpira mguuni. Na uzuri mwalimu Mecky Maxime amekuwa akimtumia Vitalis Mayanga kutokea pembeni, sio katikati. Anatokea pembeni, maana yake autunze mpira alafu agawe pasi iende katika eneo husika, kwa maana ndani. Sasa mechi ya jana amemwanzisha akiwa nje. Sasa unajiuliza kwa nini alianza nje, pengine alikuwa na option nyingine. Wakina Muhilu ambao wameonekana kuingia sasa kwenye timu na kuanza ligi kwa namna ambavyo wao wanajua kwa asili yake wa kupata magoli na alifunga pia.
Na alifunga pia katika hao mawili.
Kwa hiyo ukimwangalia sababu ya Vitalis Mayanga ni mchezaji mzuri na experience one, kwa maana ana uzoefu.
Aliamua kujilipua, maana kumtoa beki wakati kumuingiza mshambuliaji wakati ilikuwa ni kujilipua.
Yes, aliamua kujilipua. Manake pia kama unashambulia sana, manake safu ya ulinzi ya timu pinzani inatakiwa ikafanye makosa. Unampeleka nani akafanye makosa. Kuna aina ya mastraika ambao wanasema wakiwa na mpira hawawezi kugeuka nyuma kurudisha kutoa pasi nyuma ilikotoka. Lazima wageuke kupeleka pasi katika lango lako. Lazima nakusababisha ufanye makosa. Kwa hiyo ni credit.
Afu at that time wewe uko nyuma kwa goli moja.
Lazima ujilipue.
Timu ina hali mbaya, unafanyeje Pascal as a coach?
Unajivika mabomu.
Yeah.
Kabisa. Mimi kwangu licha ya mazungumzo ambayo amesema Chazi Salama, Yusufu Mwiru ameanzia pale ambapo aliishia msimu uliopita. Msimu uliopita alifunga zaidi ya mabao 10.
Kweli alifanya vizuri.
Msimu huu mpaka sasa hivi ana mabao 4. Ameshamfikia Meddie Kagere.
Ana magoli 4 kwenye michezo mitano.
Ni moja michezo mitano. Alikosa mechi ya kwanza ambayo alikuwa injured, lakini amerudi amefunga na Azam, amefunga na Namungo, amekuja amefunga mfululizo. Kwangu ndo mtu ambaye namtazama kama star wa Kagera Sugar, star kwenye ligi, lakini pia ni mtu ambaye ana challenge wafungaji, hasa wafungaji hao wa kigeni.
Sawa. Tuende kwenye mechi nyingine bana. Ruvu Shooting mara baada ya kumpapasa mtu mzima Sharubu, ameendeleza hilo jambo kwenye mechi dhidi ya Coastal Union. Salama Ngale, tuanzie hapo kabla hujaenda kwa Charles pale. Inaonekana sasa kama uwanja wa Uhuru umeanza kuwakubali zaidi Ruvu Shooting.
Ule uwanja mzuri.
Huenda wakaombea Mabatini isifunguliwe.
Ule uwanja mzuri na sio tu Ruvu Shooting. Hata Coast unaona walivyokuwa wanafunguka, na sio tu Coast, hata wakija Biashara, wakija Gwambina, kuna aina ya mabadiliko fulani utaona kiuchezaji kutokana na aina ya uwanja wenyewe. Lakini nina vitu vitatu nataka kuzungumza kwa kidogo kwa changamoto ya muda. Aina ya system ya kucheza timu. Coastal Union walikuwa kimbinu, walikuwa wako vizuri sana. Pressing yao walikuwa wanacheza 4-4-2, lakini baadaye unaona wakabadilika, wakaweka watu watatu mbele. Isa Bushe, Yusuf Soka, unamuona Raizin Hafiz na yule bwana Maji Mengi.
Rising ya.
Wakawa wanasimama mbele ya mabeki wanne.
Japo hakumwaga maji kabisa.
Ya kumwaga maji, wakawa wanasimama mbele ya mabeki wanne wa timu ya Ruvu Shooting, maana yake wasianzishie mashambulizi pale kwao, waanzishie mbele. Mbele huko wapi? Katikati kuna watu wengine. Kwa hiyo maana yake lazima kupiga mpira mirefu. Akaona pia haitoshi, wakatumia pembeni. Ndio maana goli la Edward ya Radius Salvatore lilifungwa, lakini pia goli la counter attack ambayo lilifungwa na Fulzulu Maganga. Maana yake tayari mwalimu Chaza asema kumiliki mpira nishashindwa, nifanyeje? Option yake ni kwamba mpira ufike watu ambao wanasema hawa ni target man wangu, naenda wakafunge goli.
Kwa kweli kulifungwa magoli mazuri sana, hususan ile la Mohamed Sabanka alikuwa goli zuri sana. Kwa sababu ya muda chache tuende kwenye mechi ya Tanzania Prisons na Polisi Tanzania, dabi ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa dakika moja, hebu tupe wewe jinsi ambavyo ulitazama.
Kikubwa mazoea ambayo si sahihi ya Nurdin Chona yameamua mechi.
Kutila mazoea ndo
Yameamua mechi kwa sababu ni mechi ambayo walikuwa wameshaishika, yani ni mechi ambayo kila upande kama matokeo yalikuwa yanaonekana kama anaenda kutoka sare, lakini kwa mara nyingine rafu ambazo hazina sababu za safu ya ulinzi ya Prisons zikawagharimu. Ni mechi ilikuwa nzuri na tuliona kila timu ile mbinu zilikuwa ziko sahihi, lakini mwisho wa siku makosa binafsi yaliamua mchezo.
Sawa, na kwenye mchezo kati ya Mbeya City na timu ya Ihefu ilikuwa ni 1-1, kwa hiyo bado timu zote zinaendelea kupambana zitoke kule chini, maana ndo zipo kule.
Wanashushana wapaso.
Sasa hiyo wao wenyewe watajua, bado kuna raundi ya pili. Mimi ni Pascal Kabombe, tukutane Jumatatu ijayo katika dakika 90. Leo tulikuwa na hizi lisali moja ili kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa kidogo kidogo tukidadavua dadavua. Mpaka wakati mwingine, asante na siku mwema.